Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi Kijakazi Amaira. Katika sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Amaira alikuwa amefanikiwa kuweza kuokolewa kutoka kule alikokuwa amefungiwa na bibi wa kuitwa Karen kupitia kibaraka wake Suzy kule katika kampuni. Walirudi mpaka nyumbani na wakaingia mwishowe ndani, na tangu amke Ismail hakumsemesha chochote kile hadi mwisho alipokuwa amefika nyumbani. Kila mtu alikuwa kimya. Bora tu siku ya leo imeisha vizuri japo kwa misukosuko sana. Alianza kufungua maongezi Mama Juma. Nisije nikakuona tena unakuja ofisini kwangu siku nyingine, sitaki kesi ya mauaji mimi. Ismail alikuwa ameongea hivyo na kumpita Amaira akiwa amefula kweli kweli. Kilichotokea baada ya hapo, baki na mimi katika sehemu ya tatu tupate kujua nini kiliendelea. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi, muite Said Rashid, director wetu kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye niko nyuma ya mic kusimulia mkasa huo kusimua Kijakazi Amaira. YouTube channel Simulizi Mix, application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Acha burudani iendelee. Amaira alipelekwa chumbani na Shamimu huku Bibi Zenisi akienda kumwandalia kitu kwa ajili ya kula. Kulitokea nini? Nilitoka ofisini nikamuuliza mwanamke mmoja njia, akanielekeza kule. Mimi nikaenda, sikufahamu kama sio njia. Lakini hivi kuliandikwa kabisa pale store. Kwa nini usingeangalia kabla ya kuingia ndani? Mimi si Amaira, jamani, hebu naomba usitoke ndani ya hii nyumba ukaenda popote pale. Tafadhali tafadhali, sitaki kabisa majirani waanze kusema kwamba na watoa kafara wafanyakazi wangu wa ndani. Nimechoka hizo skendo mimi. Unanisikia? Ndio bosi. Alijibu Amaira akimjibu Mama Juma. Amaira, hebu shika tanguliza hii chai. Asante. Karen alifungua mlango na kuzama ndani ambako alimkuta Ismail kitandani na akiwa amejilaza. Baby, aliita Karen na Ismail alimtizama. Are you okay? Niache nipumzike. Alijibu Ismail na kugeukia upande mwingine. Sawa, mimi naenda bafuni kwanza. Alijibu Karen na kuchukua simu yake kiwiziwizi akawa ameingia nayo kule. Alifunga mlango na kufungulia maji kisha akawa amempigia simu Zuzi. Halo. We mjinga, ndio umefanya upuzi gani? Kivipi? Ulinihakikishia kwamba Amaira ukimfungia ndani ya ile store atakufa? Ndio lazima afe, ni store yenye kemikali kali sana kule. We ni mjinga sana. Tumeingia huko ndani hakuna chochote zaidi ya maviti tu kule, viti tu kule ndani. Nini? Kwamba hamna chemicals tena na mmeingiaje kule? Wewe unadhani vipi? Nyumbani walianza kumtafuta na hadi muda huu mimi. Lakini hapa ni mzima tena, hata hospitali hajapelekwa, kapigwa tu na upepo hapo huyo kanyanyuka. Itakuwaje sasa bosi? Usubutu kuleta jina langu. Wewe angalia kwa namna gani unaweza kujiokoa we mwenyewe, kwa sababu huyo hawezi kabisa kujielezea. Kuwa makini na maneno yako. Wakati Karen akipanga mipango sawa ili asigundulike kwa Ismaili, alikuwa amekumbuka namna jinsi alivyokuwa ameuona mwili wa Amaira chini. Alifumba macho yake akiwa anajizuia kabisa kukumbuka tukio lile. Palipambazuka na kutokana na uchovu wa jana, watu wote walikuwa wamelala bado isipokuwa bibi Zenis. Amaira na Ismail walikuwa wameshaamka. Bibi, mpelekee bwana wewe. Kama mimi nikamhudumia mume wako. Mimi naona kama vile atanipiga, nimesha. Mimi naona kabisa kama atanipiga. Nimepishana naye hapa na nitazama kwa hasira kweli kweli yani. Ndio uende ukaombe msamaha. Maana jana alivyopata habari zako tu katoka mbio mbio. Hivi uligundua kwamba alikuja pekupeku yule? Nadhani hata miguu yake pia haikuwa sawa. Hebu fanya haraka, peleka hiyo kahawa kabla hajapoa. Bibi, peleka, acha ujinga bwana. Shika nenda. Amaira alianza kuvuta vuta hatua zake akimkaribia Ismail ambaye alikuwa yuko mezani. Akagua laptop yake kwa kutizama kipi kilitokea jana, kwa nini Amaira afungiwe ndani ya chumba kile cha store, ila alishangaa kwani kipande cha napataka ni kama kilikosekana. Nikuwekee sukari? Aliuliza Amaira. Toka hapa. Alifoka Ismail kwa nguvu na Amaira akatoka akiwa anakimbia kweli kweli kurudi jikoni. Ismail alimwaga na kahawa yenyewe kwa hasira tu alizokuwa nazo. Business toka wa kwanza huku Amaira akiwa yuko nyuma yake na hata waliolala pia nao waliamka. Ismail, uko sawa? Siko sawa. Siko sawa kabisa bibi. Hivi unaweza kumuuliza huyo mpumbavu kule kwenye ile store alifikaje fikaje? Bibi alimshika Amaira mkono akimtoa nyuma yake ili ajieleze mwenyewe. Amaira alisimama kimya tu kwa akiwa anatazama chini na kugusagusa vidole vyake. Bibi alimgusa kidogo akitaka kuongea. Ambebe, kwa nini? Shh, nataka ongee yeye tu. Ismail alimnyamazisha Karen, alitaka kujibu swali ambalo hajaulizwa yeye. Mimi nilitoka nikamuuliza mwanamke mmoja ndo akanielekeza kule. Hivyo ni mjinga kiasi gani? Kwa hiyo ukaelekezwa na wewe ukaelekezeka sehemu ambayo bango kubwa kabisa limeandikwa store. Bado haijatosha kuandikwa neno hatari. Wewe hujielewi au? Unatembea tu huna hata muda wa kusoma kwamba unaingia wapi, si ndio? Mimi sijui kusoma. Najua hujui kusoma Kiingereza. Umetoka huko kijijini ambako mnajua how are you Na fine thank you. Hakuna neno hatari wewe pale. Au unatembea ukiwa unawaza kuweka tu vipini kwenye sura yako hapo na kujifunga funga mitandao yako hapo kama mzee wa miaka 90 hapa. Kwa nini hukusoma pale mjinga wewe? Aliuliza Ismail kwa kufoka sana. Ndio mimi ni mjinga na ndio maana nimesema sijui kusoma Ismail, sijui kusoma. Sijui kusoma chochote. Hata kama ingeandikwa kwamba wewe ni mjinga pia bado ningeingia kule kule kwa sababu mimi ni mjinga kweli na sijui kusoma chochote, sio Kiswahili au Kizungu, sijui kusoma chochote. Aliropoka na yeye Amaira baada ya kukerwa na kauli za Ismail kumuita yeye ni mjinga na aliyetoka kijijini. Amaira aliongea kwa hasira tena akiwa analia haswa. Alivuta pumzi yake ya mwisho na kumwambia akiwa analia, mimi ni mjinga sijui kusoma. Umenielewa sasa? Akauliza Amaira na kuondoka pale akiwa amekimbilia chumbani kwake kwenda kulilia huko. Ismail alimgeukia Shamimu. Kaka, mimi sifahamu kama hajui kusoma. Wala huwezi kujua kwa sababu uko busy na simu masaa 24. Hata huo walimu unaosoma sijui na faida gani ikiwa uko hapa na Amaira hajui kusoma hadi maisha yake yanaingia hatarini. Atajua kusoma kaka, nitamfundisha. Utamfundisha kwa umesimama hapo? Alifoka kwa sauti kubwa na Shamimu alikimbia kule alipokuwa ameelekea Amaira na bibi. Ismail alimtizama mama yake. Mimi naenda bookshop kumnunulia vitabu vya kujifunzia kusoma. Mama Juma naye aliondoka kinamna hiyo kwani Ismaili mimi naenda bookshop kumnunulia vitabu vya kujifunzia kusoma. Mama Juma naye aliondoka kinamna hiyo kwani Ismail akichafukaga hapo ndani hakunaga anayesema neno lolote lile juu yake. Bei alitaka kuita baby na Ismail alivuta kile kitambaa kilichokuwa juu ya meza na kifungua kinywa kwa hasira. Kila kitu kilimwagika hadi laptop yake pia iliyokuwa juu ya meza ikarudi. Alirudi chumbani kwake kwa hasira sana. Karen alishtuka kweli kweli, kwa nini hakuwahi kushuhudia Ismail akiwa amekasirika hadi kufikia level ile. Juma na babake walikuwa wamesimama attention muda wote kwa fujo zilikuwa zinatokea. Wifi nyamaza sasa. Sema nawe pia ungemwambia kaka kwamba hujui kusoma. Nimeliambia pale lakini bado tu ananiita mimi mjinga. Akalalamika Amaira ambaye alikuwa akibembelezwa. Yeye alijua Kiingereza hakujua Kiswahili bwana. Mimi namfahamu kakaangu vizuri sana, huaga hamdhihaki mtu kabisa yani. Nalichukia sana hilo kaka lako hilo. Hata mimi mwenyewe naona. Na ndio maana akikwambia maneno mabaya unalia. Alijibu Bizeni na kutoka akiwa anawaacha. Kauli ile alihifadhi akilini Amaira kisha kazidi zake kulia tu kama akili yake ilivyokuwa inamwambia kwamba alie. Mlango uligongwa na Ismail aliita. Shamimu, nyamaza kaka huyo. Shamimu alimtaka Amaira anyamaze. Abe kaka karibu. Ismail akafungua mlango na kumsogelea kisha kama amempatia fedha. Utaenda kutizama vitabu gani vitamfaa huyo? Kama unaona anakuzoea nilete mwalimu wa kukodisha hapa. Hapana, usijali kaka. Nitaliweza tu, nataka nikuhakikishie mimi ni mwalimu mzuri sana kwa kiasi gani. Na asitoke akaenda mahali popote mwenyewe. Ndio kaka. Ismail akamtazama Amaira ambaye alikuwa anamtazama, na baada ya kuona Ismaili anamtazama aligeuza macho yake na kujifanya kama anatazama kwingine. Ismaili alifyonza tu na kabla hajageuka naye Amaira alirudisha mfyonzo hapo hapo. Ha? Alishangaa Shamimu kwa mshtuko na Ismail aligeuka na kutazama nani ambaye kafanya hivyo. Sio mimi kaka, wifi huyo, alijitetea Shamimu. Nimefanya nini? Aliuliza Amaira akiwa mkavu hatari. Ismail alimtizama tu kisha akamfyonza tena. Amaira alitulia tuli bila hata kurudisha chochote kile na Ismaili alimpatia onyo. Usitoke kwenda popote pale. Nitampatia taarifa mlinzi, akiona miguu yako tu karibu na geti aifiatulie risasi. Ha, jamani, alisema Amaira akiwa anashangaa na kumtizama Shamimu. Sasa kama unabisha toka uone. Ismail alifika getini na kutoa amri moja tu. Amaira akionekanika kutoka pale nje ya ile nyumba basi amkuta akiwa hawezi kutembea kabisa. That is Ismail bana. Ni kwamba alipanda gari zake na kuondoka. Wakati huo Karen alikuwa anamchungulia dirishani. Vipi, una chochote kile cha kufanya juu ya kilichomkuta jana Amaira? Aliulizwa Karen alipokuwa amegeuka na kutoa tabasamu la kinafiki. Mama, kwa nini unafikiria hivyo? Kwa sababu Suza ameniambia ulimwambia afanye hivyo. Karen alibaki kimya kana mtizama tu Mama Juma. Nimesafisha uchafu wako leo kwa kulipia milioni ili kufutwa kwa video ya Suzy, akimwelekeza Amaira kule store. Asante. Sihitaji asante yako hapa. Nadhani unafahamu akaunti yangu. Hela zangu zirudi. Sina pesa za kuchezea, na kwa wakati mwingine ukitaka kufanya jambo, fanya jambo hilo kwa usahihi zaidi. Mama Juma aliondoka na kumwacha Karen akiwa ameshika simu yake kwa nguvu kwa akiwa anampigia Suzy. Hello Karen. Umefanya nini wewe mpuzi? Kwa nini umemwambia mama yake na Ismail kwamba mimi ndo ambaye nilikuwa nimekutuma? Mama yake Ismail? Hapana, mbona mimi sijaongea na yeyote yule kuhusu ulichoniambia wewe? Nifanye. Hujazungumza naye? Hapana, sijazungumza na yeyote yule mimi. Oh. Kwa nini imekuwaje? Ameshafahamu kwamba wewe ndio ulikuwa umefanya hivyo na lazima tu angejua kabisa mimi ndo ambaye nimekutuma kwa sababu sina marafiki sana. Sasa Amejuaje? We mjinga, umesahau kwamba ofisini kwenu kuna kamera. Ametambua kupitia kamera. Uwe anaondoka hapa. Ismail ataniua mimi. Hapana, usijali, mamake yuko upande wetu. Kwa hiyo mimi nasemaje? Useme chochote kile, hakuna ushahidi dhidi yako. Sawa. Alijibu Suzi na kukata simu kwa anatazama ofisi ile. Mungu wangu aisee, nisimamie. 500,000 itanifukuzisha kazi mimi mwenyewe. Upande mwingine wa simulizi. Hello. Amaila, asante Mungu umepokea simu. Nimekupigia jana nzima ise, hukuweza kupokea simu kabisa ise simu yako. Asamani, jana kidogo nilitingwa na shughuli na kusema ukweli nilikuwa nimesahau hata kama nina simu. Alidanganya Amaira na kucheka. Afadhali nimeweza kusikia sauti yako. Nilipata hofu sana nikadhani kuna jambo baya limekukuta. Ilibaki kidogo tu nije nigonge geti lenu hapo la kitajiri lilo. Alijibu vile. Ungepigwa risasi wewe. Usingeamini nakwambia. Hivi kuna mtu ambaye alishawahi kukwambia kwamba mimi ni mtu wa maajabu au? Kivipi? Aliuliza Amaila. Naweza kukamata risasi kwa kutumia tu mkono wangu na ikayeyuka. Uongo huo. Alijibu Amaira na kucheka. Kwa nini tusionane ni kuonyesha hayo maajabu? Siwezi kabisa kutoka hapa. Nimeambiwa miguu yangu ikionekanika tu karibu na eneo la geti nipigwe risasi. Kwa nini? Nani kasema hivyo? Hapana, haipaswi kwa hivyo. Hata kama wewe ni mfanyakazi una haki zako. Naweza kumleta mwanasheria wangu akaja na kukutoa hapo. Vile acha kuongea vitu vya ajabu ajabu. Niko salama hapa. Hapana, huwezi kuwa salama sehemu ambayo huruhusiwi kutoka nje. Hapana, niko sawa. Amaila, mimi nakuja na mwanasheria wangu hapa. Nitakutoa na nitakutafutia kazi sehemu nzuri zaidi. Niambie tu wanakulipa kiasi gani, naweza kukulipa pia. Kwanza uweze kunilipa hiyo pesa. Naweza sema kiasi gani? Milioni 1. Nini? Alishangaa vile. Unaona mimi ni tajiri sana. Usihofu lakini, kwa sababu nikipokea mshahara wangu nitakununulia pia zawadi nzuri kwa ajili yako. Kwa nini nalipa milioni 1? Kwa sababu wana deni kubwa sana juu yangu. Na mimi pia na deni kubwa sana juu yao. Kama sio wao, kuna uwezekano mkubwa sana mimi sasa hivi kuongea kama yatima asiyekuwa na hata pa kulala. Kwa hiyo hata wangeniambia nifanye kazi bure basi ningefanya tu. Wamenisaidia sana vile. Haijalishi Amaira. Kukufungia we ndani ni kinyume cha sheria. Hapana, sikutaka kukuambia hili lakini jana nilipotea. What? Ulipotea? Ulipoteaje? Uko sawa Amaira? Tafadhali fanya nikuone. Hapana, tulia, mimi niko salama kabisa. Umenipa hofu sana. Ulipotelea wapi? Niliingia ndani ya store ya bosi wangu. Mlango ukajiloki bahati mbaya. Nimekaa huko siku nzima hadi usiku Ismaili alipokuja kunitoa. Ismaili ndio bosi wangu, ndio ambaye alikuwa amenitoa mimi. Na amenikataza kwenda popote pale, katoa maagizo kabisa na getini nikionekana tu basi nipigwe risasi ya mguu. Sema unajua nini vile? Bila Ismaili sidhani kabisa kama ningebaki hai kweli, kwa sababu yeye pekee ndo ambaye aliyejua niko wapi wakati ambao sikuweza hata kuitoa sauti yangu nje. Bosi wako ni mtu mzuri sana. Ni watu wachache wanaojali wafanyakazi wao. Mtu mzuri? Wewe umfahamu Ismaili ni mkatili, yani kuna saa akikutizama tu hivi na macho yako unakimbia mwenyewe yani. Amaila, watu namna hiyo wako soft sana ndani ya mioyo yao. Yaani ukiona mtu kwa nje amefulafula uso wake muda wote, jua kabisa moyo wake ndani haupo hivyo kabisa. Si unaona kabisa hadi hataki utoke nje ya geti. Kwa hiyo unataka kusema kwamba ananipenda? Akauliza Amaira kimtego tu. Ndio anakupenda na ndio sababu hataki upate matatizo. Alitikia Amaira akitabasamu kwa kung'ata lipsi zake na kubaki akimfikiria Ismaili. Amaira aliita vile. Vile baadaye naongoza. Alikata simu Amaira na kujitupia kitandani, kisha akaanza kucheka zake kwa kikumbuka Ismail namna jinsi jana alivyokuwa wanakimbizana ofisini kwake. Wakati akiwa anawaza hilo, Ismail naye alikuwa anafoka kweli kweli na watu ambao wanakaa control room, yani chumba cha kuendesha kamera. Masaa 24 kisha haipatikana aliyefuta kipande cha hiyo video, msilete miguu yenu kwenye kampuni yangu, na hii inaenda kwa ofisi nzima kama kamera hazikuweza kuona, natumaini macho yenu yaliona. Masaa 24 nijua alikuwa amefunga kile chumba au wote kesho nisiwaone hapa. Ismail alifoka mbele ya wafanyakazi wote na kuzama ndani ya ofisi yake kwa kubamiza mlango. Jamani, aliyeona aseme tu na tuokoe wengine. Alisema hilo mfanyakazi mmoja ambaye ni mama mtu mzima. Suzi alitoka mbali na wenzake na kumpigia simu Karen. Karen hili halitaisha na kuapia kwamba limekuwa ni gumu sana ise. Unamaanisha nini? Boss Ismail amesema kama masaa 24 yatapita na hajapatikana aliyemfungia yule binti jana, basi kesho yake tusirudi kazini. Unasemaje Suzi? Ismail amesemaje? Kwa namna yote ile Lazima nijulikane kwa sababu amekuwa serious sana jambo hili. Kwa nini anafanya hivyo? Kwani anataka nini kwa huyu Ismaili? Kwani anataka nini kwa huyu Ismaili? Sijui, lakini tayari sina amani. Usijali, nitazungumza na mama yake hapa na kila kitu kitakuwa sawa tu. Usionyeshe kujua chochote kile, Suzi, tulia tu. Fanya haraka sasa. Maana kila sekunde inayokuwa inasogea naona kama vile nadumbukia ndani ya shimo la moto. Usijali, tulia tu. Karen alikata simu na kumpelekea Mama Juma moja kwa moja aliyekuwa chumbani kwake. Ismaili anawafukuza wafanyakazi wote kama hawatajua nani ambaye alimfungia ndani Amaira. Ismaili anawafukuza wafanyakazi wote kama hawatajua nani alimfungia ndani Amaira. Nini ana kichau? Sasa ndo inabidi umtulize au itakula kwetu sisi wote wawili. Wewe uliyetuma watu kufuta CCTV na mimi niliyekuwa nimetuma mtu akamfungia ndani ya Amaira. Alijibu Karen, na wakati anasema hilo Amaira alikuwa mlangoni akiwa analeta juisi hivyo alikuwa ameagizwa na Mama Ismail. Kafunge mlango tuzungumze. Alitoa amri hiyo Mama Ismail na Karen aliuelekea mlango ambao Amaira alikuwa amesimama hapo hapo. Karen alienda kufungua mlango na hakuweza kumuona Amaira mlangoni kwani alikuwa amejificha kwa kuegemea ukuta. Alirudi na juisi yake jikoni. Vipi, hajakufungulia mlango? Aliulizwa na Bibi Zenis, ila Amaira alibaki kana mtizama tu. Kuna nini? Akauliza Bibi Zenis na kumpokea ile glasi. Amaira alibaki kana toa machozi yake. Wewe, alisema bibi na kumfuata, kisha akawa amechukua juisi iliyokuwa mkononi mwake alafu akaenda naye chumbani na kumkalisha kitandani. Kuna nini mjukuu wangu? Aliuliza Bibi Zenis. Nimesikia mama, namaanisha boss. Yani Karen na mama ndo ambao walikuwa wameagiza mimi nifungiwe kule kwa jana kule. Nini? Unamaanisha? Ndio. Karen alisema mama amewaambia watu wafute TV alafu yeye ndo ambaye alimpa mtu wa kunifungia kule ndani. Lazima nimwambie Ismail hili swala. Hapana. Bibi usifanye hivyo, acha tu. Niache tu, yani watu walitaka kukua na unasema kwamba niache tu. Na ndio nimetambua sasa kwa nini Karen alikuwa anazuia swala la mimi kumwambia Ismail ya kwamba umepotea. Vyovyote vile bibi, ila achana na watu. Vipi kama watafanya hivyo kwa mara nyingine tena? Sasa hivi Ismaili amenizuia kwenda pote pale. Kwa hiyo hakuna kitakachonitokea kwa sababu niko ndani kwa na amani tu. Yaani huyu Karen hana adabu kabisa. Kwanza alikataa kumsaidia Ismaili. Sasa hivi kapona anataka akuondoe wewe mke wake. Bibi Ismaili hajawahi kunifikiria mimi kama mkewe hata mara moja, ndio maana anatumia muda wake wote na Karen. Nataka kuuliza swali moja tu Amaira, na unijibu kweli kutoka moyoni, sawa? Ndio. Unamfikiria Ismaili kama mume wako? Amaira kabaki kimya kabla hajasema chochote kile. Ndio unapaswa kufikiria kwa sababu nimekuuliza swali zito sana. Amaira alimaliza kufikiria na alitikisa kichwa chake. Unampenda si ndio? Asijui kama nampenda, lakini mume wangu tu alipaswa kulala na mimi, sio Karen. Ya, naelewa. Unakumbuka nilikwambia unapaswa kumfanya Ismaili akufikiria kama mkeo. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, Ismaili hajawahi kumfikiriaga Karen kama mpenzi wake pia. Yeye anachojua ni kumpa tu pesa na kufanya naye tu huo uchafu. Ila nataka nikwambie hayo sio mapenzi. Mapenzi mtu anapaswa kuyaishi moyoni mwake. Na mapenzi ni yale ambayo yanasimama mwili wako tu. Hayo ndo mapenzi. Ismaili alichonacho kwa Karen sio mapenzi bali ni mazoea. Ila wewe sasa ndo ambao unapaswa kutumia wakati huu hapa kumfanya Ismaili akupende. Kwa hiyo Ismaili anipende? Akauliza Amaira kwa masikitiko sana. Hapana, anakupenda japo sio kimapenzi. Sasa unapaswa kufanya hiyo na kupenda yake iwe ni ya kimapenzi. Sasa ndo nifanyaje iwe hivyo? Akauliza tena Amaira. Kwa mkorofi kwake. Ismaili hapendi watu wakorofi. Kadri utakavyozidi kuwa mkorofi, utamvutia azidi kushindana na wewe. Na akianza kushindana na wewe, sasa mtapata ukaribu, na ukaribu siku zote hujenga mapenzi. Kwa mkorofi tu, hilo limeisha bibi. Lakini hata nipiga kweli? Hilo siwezi kukuahidi. Ismaili kuna muda kichaa chake kikipanda anafanya mambo ya ajabu kweli yani. Kwa hiyo nitapigwa, si ndio? Ndio. Ila kidogo sana, hawezi kukuumiza kiasi kikubwa. Sawa, nitafanya hivyo. Kwanza ameniambia sione getini, hivyo nitaenda getini na kujifanya kama nataka kuondoka. Najua lazima atapigiwa tu simu. Ndio. Ila nikuonye ukorofi usizidi ukawa kero sasa. Sawa bibi, nakuahidi hilo. Watu wanaongea nini wakati mimi sipo jamani? Aliuliza Shamimu akiwa anafungua mlango. Mungu wangu, ile mboga kule jikoni. Nishaepua bibi, tulia. Alijibu Shamimu akiwa na vitabu mkononi. Amaira, muda wako wa kusoma. Mimi sitaki kusoma, nataka nitoke kidogo, alijibu Amaira. We usisubutu. Hukuona Ismail alivyokuwa kama mbogwe? Utamuuzi. Ndio nataka hivyo, alijibu Amaira. Kwa nini?
Subiri na uone nitamuonyesha vituko ambavyo hajawahi kuvionaga hata. Ngoja kwanza, umepanga kufanya nini wifi? Naweza kukusaidia kwenye hilo. Kumfanya akasirike. What? Wewe si hutaki kumwona Ismaili akiwa kama mboga jamani, maana wote uaga tunatetemeka sana akiwa kwenye hiyo hali ujue. Mpigie simu ambaye nimekataa kusoma na nataka kutoka. Upande mwingine wa simulizi, Samuel, meneja wa masoko, aliingia ndani ya ofisi ya Ismaili. Hembu acha hivi bana, inatosha sasa. Umefanya watu wote wanagombana gombana tu hapa ndani. Hawajampata? Hapana, kwa kuwa haikuwa ishu ya kazini, hembu fanya ishe tu hapa. Sawa, lakini sitaki ijirudie tena kwa mara nyingine. Nashukuru sana jamaa yangu. Samuel alitoka na kuambia watu watulie, wafanye kazi vizuri na wasahau kila kitu kilichotokea. Unamaanisha bosi Ismaili hataki tena aliyemfungia mfanyakazi wake kule store? Ndio, anataka mfanye kazi tu. Na mfanye kwa makini kwa sababu mmeshaona mmemvuruga. Sawa, alijibu Suzi na kusema kabisa. Ah, afadhali. Samuel akarudi na kumuuliza. Umeoa eh? Swali gani hilo la ajabu unaniuliza mimi? Simu ya Ismail iliita na alikuwa ni mdogo wake Shamimu. Halo kaka. Naam. Mkeo amekataa kusoma na anasema anataka kutoka. Anataka kutoka ende wapi? Amesifahamu ila amekataa kusoma. Mpe simu mjinga huyo. Alijibu Ismail kwa hasira sana. Hayupo kaka. Hayupo juu nichanganye mimi sasa hivi hapa. Nimesema asitoke, asitoke, asitoke mjinga wewe. Unashindwa kumzuia mtoto mdogo tu kama huyo mpuzi wewe. Alikata simu Ismail na bibi pamoja na Amaila walicheka kwa pamoja. Unaona? Umemwambia mkeo na hajauliza mke gani au nani mke wangu. Yeye mwenyewe anajua kabisa kama nani mke wake hapa. Nipeni kipochi sana nijifanye natoka. Amaila alibeba kipochi na walipashana mkono na Shamimu. He, we koma koma koma. Unataka kwenda wapi? Akauliza Mama Juma ambaye naye pia alikuwa anatoka na Karen ili kwenda ofisini. Natoka kidogo. Ismail alikwambia nini? Usituletee balaa, hebu rudi ndani huko. Ameni mfanyakazi hapa sio mfungwa. Alijibu Amaila na kuendelea zake mwendo. Amaila aliita Mama Juma na kuona kabisa anataka kumletea shida tena kutoka kwa Ismail. Unasemaje wewe? Huu ni muda wa kwenda chooni na kuuliza. Ole wako huyo mtoto atoke hapo, utaniambia amekupitaje hapo. Ismail alimfokea mlinzi huku akiwa anachukua koti lake. Hujatoka huko chooni, nimesema acha unachokifanya haraka sana. Bosi natoka, alijibu mlinzi akitoka huku ameshikilia suruali yake. Wewe ishi hapo hapo, nitakupiga risasi ujue. Mlinzi naye alikuja mbio mbio akimkataza Amaila aliyekuwa amekaribia geti. Umemwona? Aliuliza Ismail akiwa amesimama, kwani alishatoka ofisini kwake na kuwa katika ofisi ya wafanyakazi. Ndio bosi. Nimekwambia rudi wewe. Mlinzi na yeye alimfokea Amaila ambaye hakuonyesha kujali. Wewe Amaila, rudisha miguu yako huko ndani wa mtoto. Wewe Amaila, rudisha miguu yako huko ndani wa mtoto. Ismail alisikia sauti ya mamake ikiwa inamkanya Amaila. Mpige risasi. Alitoa kauli hiyo Ismail na wafanyakazi walikuwa kimya wakiwa wanamsikiliza yeye tu, huku wengi wakiwa wanashika miguu yao. Nimesema kama hamsikii yoyote yule basi atasikia risasi. Mpige risasi kwenye miguu yake inayomfanya anatembelea hiyo. Alitoa tamko hilo kwa hasira na sauti kubwa sana na ilipokelewa na mlio wa risasi, kisha kelele moja kubwa sana Amaila ikasikika. Halo, halo, aliita Ismail kwa mashaka na alijibiwa. Nimempiga risasi bosi. Una kichaa? Umempiga risasi? Aliuliza kwa hofu kubwa sana. Hebu Ismail atulia, asituchanganye na sisi hapa bwana we. Kwa nini anataka nini sasa? Sasa apigwe risasi au? Ndio, ila pembeni tu. Bado sijampiga, alijibu mlinzi. Mbona amepiga kelele namna hiyo? Amezimia pia, alijibu mlinzi wa getini. Na Mama Juma alimtizama mlinzi. Kwa nini ufanye hivyo? Aliuliza Mama Juma. Bosi Ismail amesema nimpige risasi kama atatoka hapa mlangoni, alijibu mlinzi. He, alishangaa Karen. Ndo alisema hivyo? Ndio. Na hata hapa penyewe amesema kwamba nimpige risasi. Na hujafanya hivyo, umeishia kupiga tu chini, alijibu Karen na kufyonza tu hapo. Mnazungumza nini yenyewe? Hebu njooni tumpeleke ndani huko. Mama Juma aliwataka waache maongezi yao na bibi Zenisi pia. Ismaili aliingia ndani kwa breki kali sana kwelikweli na kukimbilia ndani nyumba yao akiwa anaita Amaira. Kakatupa huku, alijibiwa na Shamimu sauti ikiwa inatokea sebleni. Alirudi sebleni na kumkuta Amaira akiwa ameketi kwa kuegemea sofa na akipiga tu kwa mfululizo. Yuko sawa? Aliuliza Ismaili akiinama na kufungua gauni lake akitizama kama miguu yake iko salama. Ndio, ila anapiga tu kwikwi na hajasema chochote kile tangu azinduke, alijibu tena kwa mara nyingine Shamimu. Itakuwa mshtuko tu, hata hivyo dokta yuko njiani anakuja. Mama Juma alitoa maelekezo hayo. Nitoa maelekezo madogo sana tena kwa nyumba nzima, asiruhusiwe kutoka. Imekuwaje hadi akafika getini? Huyu binti mbishi sana, muulize hata Karen hapo. Sio mbishi tu.
Yaani kamjibu pia mama vibaya sana, akamwambia kwamba yeye ni mfanyakazi na sio mfungwa. Atakuwa tu kuna mwanaume ambaye alikuwa anataka kumfuata huko nje na ndio maana aling'ang'ania sana kutoka. Karen alijibu kwa kumchafua Amaira. Uongo huo. Alitaka kwenda kwa babake. Alimtetea Bibi Zenis na Karen alimkata jicho la akae kimya hayamuhusu. Baby, na mbona leo umewahi kutoka kazini hivyo? Ismaili hata yeye mwenyewe alikuwa amejishangaa imekuwaje akafika pale alikuwa anapaswa kuwa kazini, sasa alikuwa anatafuta namna ya kujitetea. Hamna kazi nyingi leo, nikasema niwahi tu kuja nyumbani kupumzika. Wow, twende basi ndani baby. Hata hivyo nina kitu cha kuzungumza na wewe. Lakini hatuwezi kwenda ndani wakati Amaira yupo kwenye hali, alijibu Ismaili. Tena aone aibu. Yaani familia nzima tuko hapa kutokana na hali ya Amaira, alafu wewe unaenda ndani. Mbona huna utu kabisa wewe? Aliuliza Shamimu. Na Karen alinyamaza. Ismaili akaendelea kukaa kwenye sofa na Karen alimfuata kisha akaketi na kumwekea mkono wake. Ismaili alipomtizama tu Amaira alishangaa akiwa anamtizama vibaya kweli kweli. Alibaki kana mtizama kwa mshangao na kutizama pale alipokuwa amekaa kama kuna tatizo. Kuna tatizo nilipokaa? Mbona unanitazama hivyo? Wewe utaacha kumtizama mkeo atakapokuwa amekaa na mwanaume mwingine mbele yako tena kwa kumshikashika tu. Mke? Unaongea ujinga gani wewe? Mimi na Amaira hatuna ndoa. Kila mtu hapa anafahamu Karen ni mchumba wangu na tunaenda kuvalishana pete ya uchumba siku chache kabla ndoa yetu. Alijibu Ismail, na alipomtizama Amaira kwa mara nyingine alimkuta akiwa anamtizama tofauti na ilivyokuwa anamtizama mwanzo. Safari macho yake ni kama hayakuwa na amani kabisa. Excuse me, Shamimu, unaongea vitu gani wewe? Akauliza Karen. Ah, kwa hiyo umekaa wewe na hako katoto ndo mkaja na mbinu ya kutaka kumchukua Ismail kutoka kwangu. Nataka nikwambie tu Ismail hajawahi kumtizama mwanamke mwingine tofauti na mimi, na hata kama mtizame yeyote kwa sababu sio wa mwingine huyo. Mlango uligongwa na alikuwa ameingia mlinzi. Samani, ila kuna mgeni wa Amaira hapo. Mgeni wa Amaira? Mgeni gani? Akauliza Mama Juma. Vili aliingia ndani na kusalimia. Habari za saizi? Ismail sema alipokaa baada ya kumuona tu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Shamim pia. Naitwa John Seville. Ni rafiki wa Amaira, nimekuja kumsalimia since apokee simu zangu. Oh, John, aliita Shamimu. Unaona huna haja ya kuniona kama tapeli humu ndani. Shami pia ananifahamu, hata bosi Ismail ananijua. Alijibu Vili na kuingia ndani. Wewe tu getini, hana shida huyo. Sawa, alijibu mlinzi na kuondoka. Vili alienda kupeana mkono na Shamimu kwa kusalimiana. Nilitegemea kwamba utanipigia lakini haijawa hivyo Shami. Sorry, mambo yalikuwa mengi tu. Ila nadhani nitaanza kukupigia mara kwa mara pia. Asante. Amaira na shida gani, mbona amekaa chini? Amesikia mlio wa risasi hapo alipo, hata kuongea hawezi kabisa, napiga kwikwi tu. Alijibu Shamimu, na Vili alimsalimia mama yake na Juma kabla ya kwenda kuketi pembeni tu ya Amaira na kumshangaza Ismaili kwa nini amekaa pembeni yake. Alimpiga kidole cha kichwa na kwikwi zake zikawa zimekata. Aha, zimekata, alisema Amaira. Na hata kuongea pia unaongea. Vipi, kuna mtu alishawahi kukuambia mimi ni daktari mzuri sana? John, umewezaje kufanya hivyo? Aliuliza Shamimu akiwa anamsogelea, na John alimshika mkono kisha akatoa ua kwenye kidole chake. What? Alishangaa Shamimu na kupokea lile ua, wakati John akiwa anafanya yote hayo. Ismaili alikuwa anamtizama tu na kushindwa hata kumuelewa. Alimgeukia Amaira na kumchekea kidogo kisha akamshika mkono wake na kumuuliza anaendeleaje. Niko sawa, alijibu Amaira kwa tabasamu mwanana tu na kumtizama Ismaili ambaye alikuwa anaona namna walivyokuwa wanatizamana. Daktari alikuja na Amaira alianza kupimwa. Yuko sawa kabisa. Alipata tu mshtuko ambao ulimfanya akawa hivyo. Niliwaambia mimi, alisema John ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Daktari, kuna dawa yote ambayo anatakiwa anywe labda? Aliuliza Ismaili. Hapana, hana haja ya dawa. Labda apate tu mapumziko basi, lakini presha yake itashuka tu kwani haijapanda sana hata hivyo. Sawa, nashukuru, alijibu Ismaili na kumwambia. Naweza kuwasindikiza nje pia. Mr. Johnson vile unaweza kuondoka njia hii hapa tafadhali. Sawa, alijibu vile na kutaka kumfuata Amaira ili amwage. Shamimu, nenda na Amaira chumbani akapumzike. Mr. John, tafadhali mpo naomba nikusindikize nje. Ismail aliwatoa wote nje. Tafadhali mwekee makini Amaira. Ah, Amaira, sawa. Usijali, nitafanya hivyo, na mnaonekanika mna ukaribu kweli. Hadi umekaa tu pembeni yake. Sio sana ila nimempenda. Namfuatilia, na tafadhali usimwambie kwamba mimi ni nani kwa sababu ananifahamu kama mwanaume maskini tu na hapendi wanaume matajiri kabisa. Ah, ndo amesema hivyo? Ndio. Ah, hivi amekwambia kama yeye ni Ismail akanyamaza na kusema, sawa usijali. Sawa usijali, sitamwambia chochote kuhusu wewe. Alijibu Ismaili akitengeneza tabasamu feki usoni mwake. Alipoondoka tu vile karudi ndani na kumtizama mlinzi. Ndio boss, kuna shida? Siku nyingine ukimfungulia geti huyu kijana ukatafute kazi kwingine. Sawa bosi, samahani.
Na usisubutu tena kumtishia Amaila kwa kumtumia risasi yako hiyo. Unatakiwa umtishie tu bunduki na sio kumfyatulia risasi. Ndio bosi, samani pia na hapo pia. Ismail aligeuka akiwa amevimba kweli kweli, yani amekasirika haswa, na kitendo cha Vili kukaa karibu na Amaila ndio kilimkera zaidi. Basi bwana. Alipita na kuelekea chumbani kwake moja kwa moja. Alifika na kutizama juu ya dari kabla hajatoa pumzi yake nje na kuelekea kitandani. Hey, vipi unataka kulala muda huu? Aliulizwa na Karen. Nahisi nahitaji kupumzika. Unaumwa? Hujawahi kulalaga saa za mchana mbona? Hapana, nahitaji tu kupumzika ili kichwa changu kiwe sawa. Alijibu Ismail. Sawa, kwa nini usijimwagie maji basi ndo ulale? Sidhani kama nitaweza. Basi naweza kukupeleka bafuni na kukuogesha. Ungetoka nje ukafunga mlango wangu, ungekuwa umenisaidia zaidi. Lakini Karen, pia unaweza ukaenda kwenu kwa muda kidogo mpaka pale siku za kuvalishana pete zitakapofika. Ismaili, unanifukuza? Akauliza Karen, na Ismaili aliinuka akamshika mkono na kumtoa nje ya chumba chake kisha akakifunga kabisa. Ismaili, fungua mlango, huwezi kunifanyia mimi hivi. Ismaili, aliita Karen akiwa anagonga mlango, na wakati huo Shamimu naye alipita nyuma yake. Vipi mwenzetu, kwema? Karen hakutaka kujizalisha, alichokifanya ilikuwa ni kuondoka kabisa pale. Aliingia ndani ya chumba alichokuwa bibi na Amaira. Ismaili kamfukuza Karen huko. Nini? Kima ukweli? Akauliza Amaira kwa tabasamu. Ndio, kima ukweli, alijibu Shamimu na kucheka kweli kweli. Naenda chumbani kwake, alisema Amaira huko akiwa anainuka kutoka kitandani. Wazuri sana, ila kuwa makini kwa sababu hasira zake kamishia kwa Karen na kumfukuza. Sasa unaenda wewe muhusika sasa. Usijali bibi, kazi ya kuwa na Ismail ni nyepesi sana. Hakuna mwanamume amewahi kunishinda mimi. Eh? Akauliza Shamimu na bibi. Subiri tunamuone. Aliinuka Amaira na kuondoka akiwa na tabasamu usoni mwake, kisha akaelekea jikoni na kubeba juisi ya karoti. Alifika kugonga mlango wa Ismail ambaye alichukizwa kabla ya kuinuka na kwenda mlangoni akilalamika na kuhisi kama ni Karen. Alifungua mlango kwa hasira kweli kweli, kwani hata sura yake ilionyesha hivyo. Alipoona ni Amaila alimuuliza, "Unataka nini?" "Nimekuletea juisi." "Sitaki. Na usigonge tena mlango." Aliufunga kwa kubamiza kwa nguvu na Amaila akagonga tena mlango. Ismail akaenda kufungua. "Habari za mchana bosi. Sharubati nzuri ya karoti kwa ajili ya afya yako." Ismail alimtizama na kubamiza mlango kwa mara nyingine tena, na Amaila aligonga tena. Alifungua tena kwani hakuwa amepiga kabisa hatua zake. "Juisi ya karoti kwa ajili ya kupoza hasira zako iko tayari kwa ajili yako Ismail," alisema kwa sauti ya upole, na mwishowe alimwachia tabasamu ambalo lilimuua kabisa ndani ya sekunde zile zile Ismail. Alimpatia ishara aingie ndani kwa kufungua mlango wote. Asante. Alishukuru Amaila kama ameingia ndani kwa tabasamu, na hata Ismail na yeye pia alitabasamu vile vile. Alisimama na kugeuka huku Ismail akiwa anafunga mlango. Ila Amaila anampenda Ismail sana ujue. Najua anajifanya kwamba anamteka Ismail, ila ukweli ni kwamba yeye ndo ambaye hajiwezi kwake. Alijibu bibi na aligonga mikono na shoga yake Shamimu, kwani walisimama mlangoni wakichungulia nini kitamkuta Amaila. Weka mezani na uondoke. Alitoa amri hiyo Ismaili huku akiwa anafungua vifungo vya shati lake. Amaila aliweka glasi ile ya juisi mezani na kumfuata Ismaili. Nini? Akauliza Ismaili. Amaila aliishia kutabasamu kabla ya kujibu chochote kile. Naweza kusaidia? Aliuliza Amaila akipeleka mikono yake katika kifungo cha shati la Ismaili aliyekuwa amerudi nyuma. Sitaki. Lakini nataka sasa. Alijibu na kumsogelea kwa kuongeza hatua yake moja. Nimesema sitaki Amaila. Basi na kufungua kifungo kimoja tu. Alijibu tena Amaila akiwa anasogeza hatua yake, kwani na Ismaili alisharudi nyuma. Mtu akisema hataki uelewe wewe, alihoji Ismaili. Kwani wewe mtu akisema kwamba anataka wewe uelewe? Kimoja tu Ismaili, kimoja tu. Alijibu Amaila na kupeleka mkono wake kifuani mwa Ismaili aliyekuwa amekamata. Sita toka tena chumbani kwangu, sitaki kukuona hapa. Alijibu Ismaili na kumkamata Amaila akamtoa chumbani kwake na kumfunga mlango. Mjinga wewe, alisema Ismaili na mfyonzo mkubwa kabisa. Upande mwingine wa simulizi, kuna shida gani binti yangu? Mbona umerudi ukiwa katika hali hiyo? Aliulizwa Karen na mama yake. Ismail amenifukuza mimi kwake. Amekufukuza kwake? Amewezaje kukufanyia hivyo? Anathubutuje huyo mjinga? Hafahamu kwamba bila wewe yeye na familia yake wangelikuwa ni ombaomba mtaani. Baba yako ndiye aliyemkopesha pesa nyingi tu ili kufufua hiyo kampuni yao hiyo. Amesahau we? Alifoka naye mama Karen pasina kuuliza chochote kile, moja kwa moja alichukua simu yake na kumpigia mama yake na Ismail. Halo. Naomba maelekezo kwa nini mwanao amemfukuza binti yangu? Ina maana kwamba hamfahamu kwamba bila sisi nyie mngelikuwa ombaomba kwa mtaani. Amemfukuza? Hapana, Ismail hawezi kufanya hivyo. Kwa nini amfukuze? Unamuuliza nani? Mimi nataka majibu yanayoeleweka muda huu kabla sijampigia babake simu hapa. Hapana, kutakuwa tu kuna kutokuelewana baina yao. Wewe subiri nitazungumza na Ismail na kurudia. Nataka majibu yanayoeleweka. Alijibu mama Karen na kukata simu. Tulia binti yangu.
Nyamaza, utapata maelekezo yanayoeleweka sasa hivi tu. Upande mwingine wa simulizi, Ismail aliita Mama Juma na kwenda kugonga chumba cha mwanae. Aise, kwa nini amniachi nipumue? Aliuliza Ismail na kuokota koti lake kwa hasira, kisha akawa ameenda kufungua mlango na kutoka kabisa. Unaenda wapi mjinga wewe? Umethubutuje kumfukuza Karen hapa? Hivi unajua babake amekusaidia sana wewe? Kama isingelikuwa babake sasa hivi tungelikuwa hatuna maisha kabisa hapa. Alafu nisingependa kuambiwa kauli ya mama. Sipendi na sipendi. Babake alinikopesha mimi na nilimlipa tena na riba juu. Hakuna chochote ambacho anachonidai mimi. Alijibu Ismail na kuondoka. Halafu usinibamizie mimi mlango namna hii hapa ninapokuwa naongea nawe tena kwa siku nyingine. Mjuma naye alilopokwa vile vile. Mbona amekuwa hivi? Aliuliza Maila. Ismail ni zaidi ya hapo unavyomuona pindi jambo likimkasirisha. Alijibu Business. Amaira alichoropoka na kutoka mbio mbio kumfuata Ismail nje. Amaira, Mungu wangu, huyu anajitafutia mengine huyu eh. Amaira alienda na kusimama getini akizuia gari la Ismail lisiende popote pale. Toka hapo. Alifoka Ismail na Amaira alimpandisha mabega juu kwamba hataki. Eh bwana, toa hiyo takataka hapo. Ismail alimwambia hilo mlinzi ambaye alimfuata Amaira alishia kumng'ata tu, akarudi nyuma tena kwa kupiga kelele za hatari sana. Nimesema mtoe huyo, amening'ata. Mtoe hapo au nitakutoa kazini. Amening'ata bosi, alijibu mlinzi. Chukua silaha yako, mtoe hapo. Nichukue kweli? Akauliza mlinzi. Na Ismail alimkata jicho moja tu lilomfanya akatizama chini kwa aibu. Umekaa tu hapo, huwezi kumtoa hata mwanamke mmoja getini hadi utumie silaha. Ismail akatoka ndani ya gari lake na kwenda kumshika Maila mkono akiwa anamvuta ili ampeleke ndani na kwenda kumfungia huko. Yaani siku nyingine ukisimama mbele ya gari nitakugonga ukalale pembeni ya babako huko hospitalini. Amaira alipoona tu anakaribia kufikishwa mlangoni alijidondosha na kuzimia. Ismail alimwahi na kumdaka huko anaenda naye hadi chini. Amaira, aliita Ismail. Nani kamruhusu kutoka nje na aliambiwa kwamba apumzike. Alifoka akimfokea mama yake, bibi pamoja na Shamimu. Oho, kesi kwa wengine. Alimbeba Amaira na kumuingiza ndani. Yaani Ismail jambo likiharibikaga makosa yote anamwagia tu wenzake tu yani. Na Shamimu Kareni. Yaani hata sijui nitafanya nini mimi. Juma aliingia na alishangaa baada ya kuwaona wote wako mlangoni. Alienda kulipaki gari vizuri na aliporudi aliwauliza, jamani kuna nini tena, mbona mko hapa? Unadhani nani mwingine zaidi ya Amaira? Yaani huyu binti amekuwa ni zaidi ya msumbufu jamani. Alijibu Mama Juma alifyonza tu na kuingia zake ndani huku wengine nao wakiwa wanamfuata. Ismail alizidi kuita Amaira na alipoona kimya alichukua nguo na kuelekea bafuni ili airoanishe na maji na kuja kumkamulia usoni. Alipoenda tu uani, Amaira alifumbua macho yake na kutabasamu. Upande mwingine wa simulizi, kuanzia leo tutakuwa tunapata chakula wote mezani. Wote unamaanisha nini? Kwamba hadi hao wafanyakazi wakae na sisi meza moja? Akauliza Mama Juma. Kama nakula chakula wanachopika wao, kukaa nao kuna shida gani? Akauliza Ismail na Mama Juma alibaki kimya. Kaeni mle hapo. Hapana, usijali, chakula chetu kipo jikoni, alijibu Business. Mimi ndo nimesema kaa hapo, alisema tena Ismail, na Shamimu aliinuka akamshika mkono na kwenda kumkalisha kwenye kiti. Haya Amaira. Amena karibu na Ismail, alisema Amaira na kwenda kukaa karibu naye. Ismail alimtizama mpaka alipokuwa ameketi na alipokaa tu Amaira alimtizama Ismail na kumchekea. Usipende kunichekea chekea. Tena nimekumbuka aise. Kabisa Karen ni mchumba wako na nimebaki siku kadhaa tu kabla ya kuvalishana pete kisha kupangwa kwa tarehe ya ndoa. Wala sijasikia ulichoniambia, alijibu Amaira na kila mtu alimshangaa. Hujanisikia nini? Tule jamani, alijibu Amaira na kupoteza swali la kama ulizo. Walimaliza kula na Amaira akawa ametoa vyombo pamoja na Shamimu. Nashukuru Ismaili, leo umenipa heshima sana, alishukuru Bibi Zenis. Usijali, utaipata kila siku, alijibu Ismail akitabasamu, na Amaira alirudi kuchukua vyombo vingine akiwa amemwacha Shamimu yuko jikoni. Shamimu alikuja na simu iliyokuwa inaita. Amaira, Vile anakupigia. Oh, Vili? Aliuliza Amaira akiwa anataka kuifuata simu yake na Ismail alichukua kwanza kabla yake. Alimtazama Amaira na kuitazama ile simu ambayo ilikatikia mkononi mwake. Nipe simu yangu Ismail. Aliomba simu yake na Ismail alikata. Kwa nini unakata simu yangu? Nimeamua kufanya hivyo. Kuna shida? Aliuliza Ismail alipoita tena kaikata. Sasa kwa nini unakata? Hebu nipe nizungumze na Vili jamani. Simu iliita tena, alikata kwa mara nyingine. Amaira alimtazama akaivuta midomo yake tu. Ila safari hii iliita simu nyingine na ilikuwa ni ya Ismail. Amaira aliichukua kutoka mfukoni mwa Ismail na kumwambia, "Ah, mchumba wako anapiga. Maana naona ni sura lake hapa." Alikata. Kwa nini unakata simu yangu? Akauliza Ismail.
Wewe kwa nini umekata simu yangu? Akauliza naye Amaira. Simu ya Amaira na Ismail zote ziliita kwa pamoja. Nipe hiyo simu. Ya nipe ya kwangu kwanza. Aliomba Amaira na Ismail alishapumzika kisha kama amekata hiyo simu ya Amaira. Amaira na yeye alitabasamu kabla ya kumuonyesha namna jinsi alivyokuwa anakata simu yake ambayo inapigwa na Karen. Mjinga wewe. Ismail alimtukana na kuondoka na simu ya Amaira akaingia chumbani kwake. Vitu gani vinaendelea baina yao? Aliuliza Juma akiwa anashangaa. Ismail hajawahi kuwa hivi aisee, alijibu Baba Juma. Ismail na huyu binti, aisee. Sitaki kuamini kwamba Ismail ameanza kukapenda aka katoto. Alisema Mama Juma huko kana tikisa kichwa chake ukataa. Upande mwingine wa simulizi, kwa nini nakata simu yangu? Aliuliza vile. Mtu akikata anamaanisha hataki kuzungumza kwa wakati huo. Kwa nini wewe unapiga piga simu tu? Au unajua leo nilienda kule anakoishi, anakaa nyumbani kwa Ismail. Ismail gani? Akauliza Amani. Ismail wa Capital Company. Nini? Unaweza kuamini kwamba analipwa milioni 1. Milioni? Si uniambia kwamba ni mfanyakazi wa ndani? Ndio. Sasa mfanyakazi wa ndani anawezaje kulipwa milioni 1? Hakuna kitu hakipo sawa pale. Kuna kitu nadhani Amaira hajaniambia kabisa, alijibu vile. Lazima mshahara huo ni mkubwa sana, kwa kweli ni mkubwa, alijibu Amani. Ismail aliingia jikoni asubuhi na mapema na kumkuta Amaira akiwa ameshaandaa kahawa kwa ajili yake. Umeamkaje? Aliuliza Amaira kwa tabasamu. Nishakwambia usinichekecheke mimi, alijibu Ismail. Vipi kama siwezi kuacha kutabasamu kila ninapokuwa nakuona Ismail? Aliuliza Amaira kwa tabasamu. Mungu mkubwa wewe. Jana ulikuwa unamchekecheke Johnson vile pale hapa hapa ndani. Ambona ulimruhusu Karen akushike mkono wako mbele yangu? Akauliza Amaira na kumpatia kikombe cha kahawa. Nipe simu yangu. Kunywa kwanza, usitoke tumbo likiwa tupu. Alisisitiza Amaira na kushika mkono wa Ismail kisha akamshikisha kikombe cha kahawa. Ismail alipokea na kumpatia simu ya Amaira. Asante, alijibu Amaira akiwa anaweka kwenye apron na kutoa simu ya Ismail kisha akaiweka mezani. Ismail alitaka kuishika na Amaira akawa amechukua akairudisha tena kwenye apron yake. Maliza kahawa yako kwanza. Ismail alimtizama Amaira ambaye aliendelea na shughuli za jikoni. Umefahamiana wapi na Johnson vile? Ah, vile. Usifupishe jina lake mbele yangu mimi, alisema Ismail. Sawa, nikutana naye hospitali kwa baba. Alafu Ismail, nilikuwa naomba nikamwone baba leo. Sawa, tutaenda wote asubuhi hapa kwa sababu ndio nilikuwa naenda huko. Kwa babangu? Akauliza Amaira akitabasamu tena na kumrudia Ismail. Usitabasamu Amaira mbele yangu, aliomba Ismail akimtazama kwa macho ya ajabu kweli kweli. Sawa Ismail, alijibu Amaira na kufunga mdomo wake. Usipende kunisogelea pia, alisisitiza Ismail. Ah, masharti ya mganga sasa hayo bana. Nenda kabadili nguo. Sitakusubiri hapa mimi, alijibu Amaira na kumpita Ismail aliyemshika mkono. Amaira alitabasamu kwa kushikwa tu mkono na Ismail. Naomba simu. Ah, okay, alijibu Amaira na kutoa simu ya Ismail kwenye apron yake akiwa na bonge la tabasamu. Nishakukataza usifanye hivyo tafadhali Amaira. Naweza nikakuumiza eti alafu sitaki hivyo mimi. Kuniumizaje? Aliuliza Amaira akimsogelea. Usinisogelee pia. Kwa nini? Akauliza Amaira na kumsogelea karibu zaidi. Kwa sababu mimi ni mwanaume. Unaweza kuonyesha kwamba ni mwanaume? Akauliza Amaira na kupitisha mkono wake kwenye kiuno cha Ismail kisha alimkumbatia na kujilaza kifuani mwake. Ismail alibaki akiwa ameshika kawa yake tu kwa juu huku amefumba macho yake. Amaira, aliita Ismail na kuweka kikombe chake chini. Usinilaumu kwa hili, ulitaka mwenyewe. Alimkamata na kumbeba na kuondoka naye akamuingiza chumbani kwake na kufunga mlango. Oho, sema kimeumana. Huu ni mwisho wa sehemu ya 3 msikilizaji. Nikimaanisha usikose kuwa nami katika sehemu ya 4. Kwenda pamoja na mimi katika simulizi tamu itwayo Kijakazi Amaira. Imeandikwa na Bibie Salma Rashid Ramadhani. Mdada mwenye kuandika simulizi za aina yetu. Yaani utacheka, utafurahi, utaburudika kwenye simulizi zinazoandikwa na Salma Rashid Ramadhani. Kwa kitambo kirefu alikuwa hayuko hapa Simulizi Mix kwa zake, lakini sasa hivi amerudi kwa kishindo na tuna kazi zake kibao tu. Kwa hiyo mwisho wa hii nitakupa dondoni simulizi gani inafuata kutoka kwa Bibie Salma Rashid Ramadhani. Lakini mpaka hapa burudani bado ipo. Ndio kwanza tuko sehemu ya 3 kati ya 10. Kwa hiyo kuwa mpole tu, tunaingia katika sehemu ya 4 na burudani inaendelea kama kawaida. Kama ulikuwa na wasiwasi simulizi inaisha, ndio kwanza inaanza na mambo bado ni mengi na muda pia tunao wa kutosha mpaka utakapokuwa mchache na tutakuwa tunamaliza mambo yetu pia. Ndani ya SMix hapo unakuwa unaipata WhatsApp 0677062012, unakuwa unaipata mpaka mwisho ukija hapo WhatsApp pia bila kusubiri. Tukutane huko tuendelee kupata burudani murwa na swafi kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Wako msimuliaji director wenu. Usikose sehemu ya 4. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kijakazi Amaira.
Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Ismail alikuwa amemwambia bibi yake kuitwa Maila kwenda kubadili nguo haraka sana, akimwambia kwamba sitakusubiri hapa mimi. Alimtaka kwenda hospitali kwa babake na Maila. Haya, alijibu Maila na kumpita Ismail aliyemshika mkono. Amaila tabasamu kwa kushikwa tu mkono na Ismail. Naomba simu. Okay, alijibu Amaila na kutoa simu ya Ismail kwenye aproni na akiwa na bonge la tabasamu. Nimeshakataza usifanye hivyo tafadhali Amaila. Naweza nikakuumiza eti alafu sitaki hivyo. Kuniumizaje? Akauliza Amaila akimsogelea. Usinisogelee pia. Kwa nini? Aliuliza Amaila na kumsogelea karibu zaidi. Kwa sababu mimi ni mwanaume. Unaweza kuonyesha kwamba ni mwanaume? Aliuliza Amaila na kupitisha mkono wake kwenye kiuno cha Ismail kisha akamkumbatia na kujilaza kifuani mwake. Ismail alibaki akiwa ameshika kahawa yake kwa juu huku akiwa amefumba macho yake. Amaila, aliita Ismail na kuweka kikombe chake chini. Usinilaumu kwa hili, ulilitaka mwenyewe. Alinama akambeba na kuondoka naye akamuingiza chumbani kwake na kufunga mlango. Kilichotokea huko ndani basi tucheki katika sehemu hii hapa ya nne kupata kujua nini kilijili. Mtunzi ni Rashid Ramadhani Salma. Owen Director ndo msimuliaji wa simulizi yetu nzuri na pendwa Kijakazi Amaila. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp 0677062012. Tena pamoja kupata burudani ya simulizi tamu kweli kweli iliyoandikwa na Salma Kijakazi Amaila. Tunaendelea. Walifika chumbani, Ismail alikuwa ameanza kwa kumtoa kwanza apron yake huku akiwa ameweka lipsi zake shingoni mwa Amaila na kupulizia kajoto ka ajabu fulani hivi. Alipoweka aproni pembeni na kumlaza Amaila kitandani huku yeye akiwa anamfuata kwa juu. Amaila alishafunga macho yake akiwa tayari kumpokea Ismail. Ismail alibaki anamtizama tu kwanza kabla ya kufanya chochote kile, kwa kijiuliza yeye kama yuko tayari kubeba majukumu kwa lile anataka kuliendea. Simu yake iliita na Amaila alifumbua macho yake akamkuta Ismail akiwa anamtizama tu. Alitoka juu yake na kwenda kupokea simu yake iliyokuwa imeandikwa neno hospitali. Halo? Yale babake Amaila ni mbaya sana, hapa tunamuingiza ICU. Sawa, nakuja. Alijibu Ismail kama amekata simu yake na kuchukua koti lake kisha kuondoka pasina kumsemesha chochote kile Amaila ambaye alibaki akiwa anatazama kile chumba. Ismail alimtaka mlinzi afungue geti haraka haraka sana. Hakikisha Amaila atoki kwenda popote pale. Ndio. Asasema tu ndio mdomo uone. Alijibu Ismail na kumpigia simu kakake Juma. Hello. Bro, nataka nikupe off leo usije kazini. Ah, asante sana. Hakikisha Amaila hatoki hapo nyumbani, nikatakuingizia nusu ya mshahara wako leo. Ismaili alisikilizia jibu la ndugu yake. Haya, alijibu Juma na Ismail akawa amekata simu yake. Amaila alitoka chumbani kwa Ismail akiwa mnyonge kweli kweli, akarudi jikoni na kutizama kahawa ambayo ilikuwa ipo kwenye kikombe na hata Ismail hakuweza kuitumia. Alishika kijikombe kile kidogo na kuanza kuinywa yeye mwenyewe kwa kuionja. Tu tu alitema muda ule ule. Kitu gani kichungu namna hii lakini? Anawezaje kunywa hii? Hospitali. Ana kansa na imeshafika stage ya mwisho kabisa. Amebakiza mwezi mmoja tu. Hiyo inamaanisha nini? Amefanyia operation zaidi ya mamilioni na hakuna aliyesema kwamba ana kansa. Sifahamu pia kwa nini ripoti yake ya kansa haikuonyeshwa awali. Alijibu dokta. Usiniambie haufahamu ikiwa niko hospitali ile na mhitaji huyo dokta ambaye alimfanyia vipimo mara moja. Kwa sasa hivi tunahitaji damu ili kuweza kuokoa maisha yake japo kwa hizo wiki kadhaa au mwezi atakao kuwa kabatika kuishi. Damu aina gani? O negative. Na damu hiyo mtachukua ya kwangu, lakini hili halijaisha na mhitaji huyo ambaye anatoa majibu nusu nusu. Nitalifikisha katika uongozi wa hospitali na ninakuhakikishia tutalifuatilia hilo kwa umakini kabisa. Majira ya saa 5 usiku yalifika pasina Amaila kumuona kabisa Ismail. Leo huenda kalala kazini kwake. Kwa nini sasa tusiende chumbani kupumzika? Aliuliza Bibi Zenis na kumshika mkono wa Amaila akimtoa dirishani na kumpeleka chumbani. Amaila alipoketi kitandani alimuuliza bibi akiwa ameshika vidole vyake tena kwa machozi. Bibi, mimi sio mzuri kwa kama Karen. Jamani, kwa nini unasema hivyo Amaila? Ismaili ananikwepa mimi, alijibu Amaila. Amna muda mwingine anakuaga tu bize, kwa nini afanye hivyo labda? Alitaka kufanya mapenzi na mimi asubuhi. Amaila alisema ukweli sasa na akamtazama Bibi Zenis. Hapana, Ismaili hayuko hivyo bana. Huenda tu kuna jambo ambalo linamsumbua akiwa tayari, mbona mtafanya tu? Sidhani. Amefanya mapenzi na Karen mara nyingi sana. Kwa nini sasa ameshindwa kufanya na mimi japo mara moja tu? Lazima kuwe na sababu Amaila. Ila sababu yenyewe haihusiani kabisa na wewe. Eti ni mbaya? Hapana. Wewe ni mzuri sana ujue. Asizani kama ndivyo Ismail anavyoniona mimi. Alijibu Amaila na kujilaza kitandani akiwa analia. Wakati huo Ismail bado alikuwa pembeni ya babake Amaila ambaye mpaka muda huo hakuweza kupata fahamu. Daktari aliingia ndani. Daktari, mbona hajaamka? Itamchukua muda mrefu zaidi. Ndio maana nilipendekeza uende nyumbani na urudi kesho asubuhi. Hapana, nitasubiri zaidi.
Alijibu Ismail na kuketi vizuri kwenye sofa lililopo ndani ya chumba kile cha VIP. Ungependa huduma yote ya chakula labda? Kahawa tu tafadhali. Sawa. Ismail alimpigia simu kakake Juma. Ismail. Ndio bro, samahani kwa kukusumbua ila nilikuwa naomba kesho pia unitazamie Amaila hasa asubuhi, asitoke kwenda pote pale, nitakupa robo tatu ya mshahara wako. Ah, mdogo wangu, hizi ni kazi binafsi basi hazihusiani kabisa na mshahara wangu. Wewe mwenyewe unamjua kabisa namna mwanamke wako alivyo na kiburi. Weka hapo kila kimoja tu hapo nikutazamia hadi saa 7 mchana. Haya sawa, na uhakikishe kweli hata na popote pale. Halimeisha hilo, alijibu Juma na kumfanya Ismail akate simu yake. Ismail, unafanya nini hapa? Aliuliza Karen ambaye alikuwa ameshapishana na Ismail kwenye korido ya hospitali akiwa na mama yake asubuhi ile. Wewe unafanya nini hapa? Mama waga anakuja kufanya check up kila mwisho wa mwezi. Wewe umefuata nini hapa? Babake na Amaira jana alikuwa amezidiwa ndo niko naye hapo hospitali. Oh, maskini Amaira. Ana nini zaidi? Magonjwa tu ya kawaida. Naweza kwenda kumuona? Hapana, amepumzika kwa sasa hivi. Nataka kumuona. Alisisitiza Karen na Ismail hakuwa na njia nyingine bali kumpeleka sasa akamuone. Hey, anaumwa nini mbona yuko hivyo? Akauliza kwa kushtuka sana Karen. Kansa. Nini? Kansa? Ismail, kwa hiyo mmetoa zaidi ya milioni 30 kumtibu mtu ambaye ni maiti? Akauliza Karen. Karen, chunga mdomo wako. Wewe ndio ambaye uchunge wa kwako. Kwa nini juzi ulimfukuza binti yangu kwako? Huo ujasiri wa hizo na hizo nguvu umezitolea wapi? Hivi nadhani nikimwambia babake hapa atakufanya nini wewe na familia yako? Aling'aka mamake na Karen. Mama, hebu acha, hapa ni hospitali. Niache nini? Hivi anadhani unamtaka sana au? Hebu ajitazame mara mbili mbili kwenye kioo, mwanangu wewe ni mzuri sana eti. Au anataka kukufananisha wewe na huyo mshamba aliyemwoa kichawi? Mama, inatosha sasa. Tafadhali tutoke nje. Mgonjwa wangu anatakiwa kupumzika. Ismail alikuwa ameongea hayo huku akiwa anaelekea mlangoni na alipofika alifungua mlango. Huna adabu wewe mtoto wewe. Yaani simu yangu moja tu itashusha hicho kiburi chako chote. Sawa, tafadhali naomba muende nje. Karen alimtoa mama yake pale. Ismail samahani sana. Aliomba radhi na alipokuwa amefika alimgeuza mama yake. Mama, lakini una shida gani wewe? Kumbuka Ismail ananipenda sana mimi na anafanya kila kitu kwa ajili yangu. Akili yako haiko sawa binti yangu. Nikimtizama tu machoni Ismail anaonyesha kabisa hana hisia na wewe tena. Hamna mama, hadi mawazo yako tu ya kizee hayo. Nataka nikwambie tu usipoanza kumweka huyo binti kutoka kijijini mbali na Ismail, hata hiyo pete ya uchumba hutavalishwa. Mama Karen alimwambia hilo binti yake akiwa kama vile amemshtua akili yake hivi. Mimi nataka kwenda kwa babangu bana. Mimi sijali unataka kwenda wapi. Hapa nimelipwa, hakuna wewe kutoka hapa ndani. Lakini mimi sio mfungwa, kwa nini sasa mniambie hakuna kutoka? Aliuliza Amaila, huko ni nyumbani kwa kina Ismail. Hilo swali akija yeye umuulize. Niko hapa mlangoni leo, huna unakwenda binti. Yaani yeye kuanzia jana hajarudi, alafu mimi ndo wa kufungiwa tu ndani. Nengeneka, ukimaliza nenda chumbani kwako huko au jikoni. Kwanza Shamimu yuko wapi? Wewe Shamimu, abe kaka. Haya, beba kasome huyo. Maana kuongea tu bila kuweka nukta, hizo effort za kuongea zipeleke kwenye kusoma. Haya, nendeni nendeni nendeni. Toka hapa. Shamimu alimshika Amaila na kurudi naye ndani. Amaila aliweka hotpot yake chini akafyonza. Yaani yeye katoka kuanzia jana hajarudi hata kidogo, alafu mimi sasa ndo naambiwa hakuna kwenda kumuona hata babangu. Alilalama Amaila. Sasa wewe unataka kushindana na mwanaume kwamba yeye akitoka na unatoka? Hapana, sijamwona babangu kuanzia siku ile, hata yeye mwenyewe sijamwona kuanzia jana pia. Hapa kwenye hotpot nimebeba chakula chake na baba. Ningeenda kwa baba alafu niende na kwa kazini kwake pia. We Amaila we, hujakoma eh? Eh? Hebu njoo kwanza tusome nisije nikaulizwa umefika wapi na vibao mimi hapa. Mimi sitaweza bana. Akili yangu inamwaza tu Ismaili hapa. Alijibu Amaila akiwa mkweli kabisa kwa Shamimu. Atakuja muda sio mrefu. Hebu tumsubirie. Haya. Alijibu Amaila na ghafla akaamka. Nini? Geti linafunguliwa. Alijibu na kutoka mbio mbio pale chumbani akaelekea sebuleni. We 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 we. Aliita Juma aliyekuwa ameenda jikoni kuchukua juisi na Amaila alitoka nje. Kazi gani hizi lakini jamani? Aliuliza Juma akiweka glasi ya juisi chini na kumfuata Amaila ambaye alimkuta akiwa amesimama kusubiria gari la Ismail lipaki vizuri, kutabasamu pana likiwa usoni mwake. Tabasamu lake lote liliisha baada ya kuona kinatelemka kiatu cha kike upande wa dereva baada tu ya kufunguliwa kwa mlango. Karen akashuka na kumuelekea Amaila. Alitoa miwani yake na kumuuliza, ulitegemea nini my dear mjinga? Oh, ulizani kwamba ni Ismail. Hapana, nimekuja kuchukua baadhi ya nguo zake kwa sababu bado tuna muda mwingi sana wa kukaa kwa pamoja. Maneno yale yalikuwa ni kama msumari wa moto uliopenya katika moyo wa Amaira. Habari shemeji, alimsalimia Juma.
na kumbusu shavuni. Kisha akampita Shamimu bila hata salamu na kuingia ndani. Hatwende ndani. Juma alimwambia hilo Amaila ambaye aligeuka akiwa mnyonge kweli kweli. Ila Ismaili mjinga sana. Yaani kumbe yuko kwa demu wake na anataka wewe uchungwe ili usiliwe na yeyote. Se, mdogo wangu huyu. Maneno yake alimfikia Amaila na alipita tu akapokelewa na Shamimu. Usilie. Shamimu alimpoza na Amaila alishia kufuta machozi yake pasina kutoa sauti. Hapana mama, usijali. Mimi na Ismaili tuko sawa kabisa. Nilipata mashaka kweli, maana kuanzia atoke hapa jana asubuhi hajarudi kabisa. Jamani mama, niko naye, si unajua tena Ismaili hawezi kumaliza hata nusu saa akijua kabisa kama mimi nimekasirika. Hata hivyo ameniambia nije nimchukulie nguo za ziada, huwezi amini. Amekataa kabisa hata kuja huku, anaona kama vile atapoteza muda wake tu. Hapa penyewe nimemwacha amelala baada ya kazi nzito ya usiku kucha. Kwa hayo mambo pale na kidume jamani. Yaani hajawahi kabisa kataa eti. Alijibu Mama Juma bila hata kujua wanamuumiza zaidi ya Maira. Ila hakatai kwangu, ila sio kwa wengine. Alijibu Karen huko akiwa na mnyari Amaira. Wengine wachafu bwana, mtoto wangu hatumii watu wachafu wala wajinga kichwani. Mama Juma alisapoti kauli ya Karen na alikuwa ameshaanza kuona dalili isiyoeleweka kati ya Amaira na Ismail. Hebu mwacheni mtoto wa watu, amewafanya nini lakini? Funga na wewe mdomo mrefu. Nyo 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 nyo. Mama Juma alimkataza Shamimu asizungumze lolote lile. Nenda mwaya ndani mwali wangu, kachukue nguo za mumeo. Sawa mama. Amaira, hebu twende ukapange hizo nguo kwenye begi. He, jamani wewe funga mdomo, kwani umeitwa wewe? Alafu na kielele sana wewe mtoto. Unadhani kwamba huo mshahara anapewa kwa kuzurula zurula tu ndani? Hebu aende huko. Yaani mama, ndo maana hata baba anakusaliti. Nani ambaye anaweza kumvumilia mwanamke mwenye roho mbaya namna hii? Na uombe baba asifariki tu, maana utabaki mjane daima, hakuna atakaye kuwa wewe nakwambia. He, yeye kweli nyani haoni kundule. Miaka 24 hujawahi kupata hata mchumba wa bahati mbaya, alafu unaongelea ndoa. Ukijitazama wewe kwenye kitabu cha Mungu, ukijitazama wewe kwenye kitabu cha Mungu aliyowapa ndoa, kuna jina lako kweli wewe? Hata acha Shamimu, mimi nitaenda kufanya unavyotaka. Amaila alitaka ugomvi uishie baina yao. Alitangulia na Karen kama amemfuata. Tena ukome kunijibisha ovyo ovyo mbele za watu wewe. Mwana Isaya mkubwa wewe. Mama Juma alimuonya kabisa mwanae Shamimu na kuondoka kimwacha pale sebuleni. Yaani ndio maana nakuzibuaga kila muda. Una kamdomo sana wewe, kamdomo kamdomo na kujifanya mpenda haki sana. Haya wewe Ismail na Amaila yanakuhusu nini? Juma naye alimuuliza Shamimu. Shamimu hakumjibu zaidi ya kuondoka tu. Bibi Zenis alibaki kimya kwa muda wote ule. Uko chumbani sasa. Hiyo draw ya chini hapo, toa nguo zake za ndani, toa kama 5 hivi. Maana naona kabisa Ismail sio wa kurudi leo wala kesho. Amaila alienda kufungua draw na Karen kama amemcheka tu akikumbuka ya kwamba alimfuata Ismail na kumwomba funguo ya gari lake mara moja, kwani la kwake lilikuwa limepata pancha na ana haraka ya kwenda pahala fulani. Ismail alimpatia akiwa hana shaka naye kabisa, na baada ya kupewa sasa mpango wake mchafu ulikuwa ndo huu hapa anaotimiza hapo. Aliweka mlio wa kujifanya simu imeita na kuondoka, kisha akaweka simu yake sikioni. Jamani bebe, mbona hivyo Ismail? Ina maana kwamba huwezi kuvumilia kunikosa kitandani japo kwa sekunde chache tu? Amaila alipokuwa amesikia neno kitandani, alipozi kwanza kwa sekunde kadhaa kabla ya kuendelea na shughuli yake. Usijali mume wangu, sekunde chache tu nitakuwa nimekuletea tamu yako hapo. Najua kabisa unanipenda sana. Ismail bana, nakujua unaipenda sana, haijalishi umeitumia kwa muda gani. Nimeshamaliza naondoka. Amaila alisema kwa hasira na sauti ya juu kabisa. Wewe mbu usinifoke mimi wewe. Huoni kama nazungumza na simu hapa? Ala, kama umemaliza ondoka tu. Kwanza nawaza imekuwaje hadi nikakupa ruhusa ya kushika nguo za ndani za mume wangu. Ndo naenda sasa. Alijibu Amaila na kuondoka akielekea chumbani kwa Shamim moja kwa moja. Mpigie simu Ismaili. Uwe kuna nini kwanza, mbona uko hivyo? Mpigie simu nimekwambia. Alijibu Amaila kwa kufoka sana. Jamani Amaila, na hali hiyo kweli jamani? Nimesema mpigie. Alifoka zaidi kwa sauti ya juu na machozi yakawa yanamtoka. Shamimu alimpigia simu na kumpatia Amaila aliyekuwa akitetemeka hatari na machozi kwa wingi huku akiwa anasubiria kupokelewa. Shamimu ananipigia simu, kuna nini? Wakati akiwa anajiandaa kupokea, ilizima hapo hapo, kwani ilikuwa imeshaisha chaji na alikuwa amesahau kuichaji. Kwa nini naambiwa namba inatumika na ilikuwa ikiita? Sababu itaku na usinidanganye. Amekata. Amekata Mpigie tena. Mpigie nimesema. Lakini Amaila, ungetulia tu kwanza wifi yangu. Usilianzishe litakalo kushinda kulimudu. Ismail ni mkorofi jamani wewe. Mpigie simu, mpigie, mpigie. Shamima alipiga tena simu, namba haikupatikana. Nini? Amezima.
Ya mamake mbwa huyo kabisa. Shamimu ndo alibaki mdomo wazi kwa kushangaa namna Amaira alivyokuwa ameporomosha matusi ya nguoni haswa. Lo. Kazi sana. Ila sawa, hatari lakini salama. Usisubutu kumwambia Ismaili hata mbwa. Kama unahisi kwamba nakutania, jaribu hata siku moja utalipa majibu. Asimuogopi huyo mbwa hata kidogo, na ngoja arudi hapa aone. Amaira alimalizia kwa maneno hayo na kuondoka chumbani kwa Shamimu. Ngoja ajikosee ndio atajua Ismaili ni kichaa kiasi gani. Ngoja ichanganye. Upande mwingine wa simulizi, Ismaili aliita baba Amaira kwa sauti ndogo sana, lakini ilimfikia Ismaili. Ndio, alijibu Ismaili na kutoka kwenye kocha alilokuwa amejiegesha na kumfuata kitandani. Tafadhali nataka nikuombe kitu. Ndio baba. Najua sina muda mrefu lakini nahitaji mtu wa kumkabidhi Amaira. Tafadhali naweza kukabidhi Ami? Aliuliza baba Amaira. Ismaili sio mtu ambaye anakubali haraka haraka jambo bila kufikiria, kwani anaposema ndio basi anabeba majukumu yote tena kisawasawa. Ami, hakuna haja ya kujieleza baba. Ni kwamba naweza kuwa mtu sahihi kwake. Awe ni mtu sahihi sana kwake. Ila yeye ndo sina uhakika huo kwa sababu sijapata wakati wa kumlea mwanangu mimi Ami. Ila ninachojua ni msikivu. Kama kuna atakayokuwa hayafanyi kiusahihi basi unaweza kumwelekeza na akakutii tu. Sababu baba, nimekubali kumpokea Amaira. Nataka nikuozeshe mimi mwenyewe pia ndani ya wiki hii. Ndoa? Akauliza Ismail na kujichekesha kisha akamjibu, amsawa, nipo tayari. Huku akifikiria ndoa yake pia na Karen ambayo ni wiki chache tu zimebaki kabla ya pete ya uchumba kisha ndoa. Una mchumba wako eh? Ndio, alijibu Ismail. Ila umemwoa Amaira si ndio? Ndio. Kwa hiyo una mpango gani na binti yangu kijana? Sielewi baba, alijibu Ismail akimtazama babake na Amaira na kuketi kitandani. Na nampenda sasa? Aliuliza baba Amaira. Sijui, nahisi kuchanganyikiwa. Kuna muda nahisi kama mimi ni mbinafsi sana, niko na Karen ila sitaki kuona mtu yeyote like anamsogelea Amaira. Inakuwa hivyo pia kwa Karen? Sija kuelewa. Yaani ukimwona Karen na mwanaume mwingine unahisi hivyo hivyo unavyohisi kwa Amaira? Kwa Karen hapana. Na mpaka sasa hivi haujui unamtaka mwanamke gani? Akauliza tena baba Amaira akiwa anacheka. Mzee, huwezi kusema binti yako bwana. Amaira hapana. Hatujamaliza hata wiki tatu tu kweli niwe nimeshampenda. Unajua Karen nimekaa naye zaidi ya miaka 5 ndo nikaanza kumpenda. Sasa hayo yako hayo na Karen sio mapenzi, ni mazoea. Kupenda mtu anapenda mara moja tu tena kwa sekunde hizo hizo yani. Ulishawahi kumkumbatia Amaira? Hapana. Sasa mkumbatie alafu umkumbatie na Karen uniletee majibu kesho. Kwa sababu nataka kweli ni kuozeshe binti yangu. Sijui mlifunga ndoa gani ambayo hata nyinyi mwenyewe hamuielewi. Nimkumbatia Amaira. Baba bwana, hauko serious eh? Unaona unavyomuogopa sasa? Sasa huyo ndo ambaye unayempenda. Nani kasema? Yaani muogope kweli Amaira mtoto kabisa yule. Wewe binti yangu ana miaka 18. Alafu mtoto ni kwangu sio kwako. Haya, nenda basi nyumbani maana nahisi atakuwa amekumisi tayari. Wewe umejuaje? Kwa sababu kila akija hapa atasema tu yule mbwa, yule mpumbavu, yule mjinga. Hatimaye nimekuona mpumbavu na mjinga. Ha, Amaira ndo ambaye ananitaka mimi hivyo? Akauliza Ismaili. Na atakuita zaidi hapo pindi utakapomkasirisha, bora umvumilie tu. Maana nakuona nawe pia ni kama vile unakasirika haraka sana. Ni kweli. Na nachukua maamuzi hapo hapo yani. Kama akiwa ananitukana hapo siwezi kukuahidi kwamba atabaki kuwa salama mikononi mwangu. Hivi unajua mwanaume rijali anampiga mkeo kwa namna gani? Unamaanisha nini? Kitandani baba. Alijibu baba Amaira na kumfanya Ismaili acheke. Wewe mzee wewe inaonekana ulikuwa hatari sana enzi zako wewe. Asikushauri wewe kama mimi kwa sababu sikuishia pazuri na mpaka leo inajuta sana tu. Pole. Ismaili, nakuomba kitu kimoja tu, kama unamtaka Amaira utakuwa naye peke yake tu, kama unahisi huwezi basi nimpatie Vili. Nini Vili tena? Vili alifika hapa au Amaira ndo ambaye alimleta hapa? Ndio ujue nafasi ya kwanza nakupa wewe kwa sababu nimekuona ni mtulivu sana. Ukichelewa naipeleka kwingine. Amaira ni mke wangu, usinifanyie hivyo mimi. Ulisema unataka kuniozesha si ndio? Ni saa ngapi? Hapana bwana, nimekutania tu. Hapana bwana, nimekupatia kazi moja tu. Wakumbatie wote wawili na uniletee majibu hapa. Mimi nimesha ku Ismaili aliita Karen na aliingia ndani na begi, aliweka baadhi ya nguo zake. Hayaanza na huyu sasa hivi. Baba Maila alimtaka Ismaili aanze hapo hapo na jambo lake. Ismaili aliinuka na kumfuata Karen.
Nilipita karibu na korido nikasema nikuchukulia at least nguo za kubadilisha kwa sababu hizo umelala nazo usiku mzima. Nashukuru sana Karen. Alijibu Ismail na kumkumbatia kwa kuwa anamshangaza Karen kwani hakuwahi kumkumbatia hata mara moja. Mara zote Karen ndo ambaye amekuwa akifanyaga hivyo. Aliguna Bamaila baada ya dakika moja kupita na Ismail alimwachia Karen. Nashukuru sana. Alimshukuru tena ila ndo narudi nyumbani nahitaji kwenda kuoga. Sasa hivi? Ndio sasa hivi. Kwa nini usiende kwetu? Naweza kukuandalia maji ya? Hapana. Sitaki kukutana na mama yako. Ila mama yangu hayupo nyumbani Ismail, twende tu kwetu. Kuna mafaili yangu ya muhimu sana napaswa kwenda kuyachukua nyumbani kisha niende ofisini. Hata hivyo sijaonekanika kuanzia jana, hivyo lazima niende. Ila Ismaili, naomba ufungue tafadhali. Basi twende wote. Hapana. Wewe si umetoka muda huu? Akauliza Ismaili. Ndio, ila nimesahau kitu pia hivyo nahitaji kwenda. Alijibu Karen huku akiwa anashusha pumzi yake. Baba, nitarudi nikitokea kazini. Kwa nini unamuita baba? Akauliza Karen na Ismail akamshika mkono na kuondoka naye pale. Ndani ya gari Karen alijitahidi sana kuongea kadri awezavyo ili kumshawishi tu Ismail wasiende kwa sababu anajua tambo na nyodo alizokuwa amezifanya huko. Mwisho alifika na Amaira chumbani kwake alikuwa ameketi zake. Ismail ila alikuwa wazo zuri kuja hapa, alisema Karen. Kwa nini liwe wazo baya kuja kwangu? Ulivyokuja hapa kwani ulifanya nini maana na kuona kuna jambo hautaki kunifahamu hapa? Ismail, mbona umekuja na Karen? Alisema kwamba utakaa kwao. Nini? Akauliza Ismail na kumgeukia Karen ambaye alijichekesha tu. Ismail aliita Maila kwa sauti iliyokuwa imejaa machozi ndani yake na sura yake ikiwa na ya huruma. Sauti ile ilimfikia Ismail na kutizama ilipotokea. Mungu wangu. Akimtukana tu ameisha. Alijisemea Shamimu na Amaila alianza kutembea kivivu akimwelekea Ismail kwa kilia kabisa. Wewe ulikuwa wapi? Kuna nini kwani? Akauliza Ismail kwa mashaka sana. Kuna mtu kafa au? Wewe ulikuwa wapi? Kwa nini unalia sasa na kuzungumza hivyo? Amaila alimfikia Ismail na kumkumbatia tu. Kwisha. Alisema Shamimu kwa anajizuia kucheka. Alisema atamtukana yuko kama nisubiria aje nione, na kweli naona anamtukana pale. Mmemfanya nini? Akauliza Ismail akiwa anamtazama mama yake. He, kwa nini unanitazama mimi? Kwamba humu ndani niko mwenyewe tu au? Sasa kwa nini analia? Shamimu, kwa nini analia? Kaka, muulize mkeo mwenyewe bana. Kwa nini tuulize sisi? Ami. Aliita Ismail akiwa anatoa mikono ya Amaira na kumtoa kifuani mwake. Kwa nini unalia? Ah, nimekumisi tu. Alijibu Amaira na kurudi tena kifuani kwa Ismail ambaye aliguna kidogo na kumeza mate yake akimtizama Karen. Maisha raha sana yani. Umemkumbatia mkeo na pembeni yako yuko mchumba wako. Haya, nipe basi hela yangu mimi niondoke maana nishamaliza kazi ya ulinzi hapa. Alitoa naye tamko lake Bwana Juma pale. Ismail, nadhani unafanya nini mbele yangu? Akauliza Karen akiwa anaenda kumvuta Amaira kutoka mikononi mwa Ismail, na wala Amaira hakujichelewesha akajidondosha chini. Umefanya nini wewe? Alifokea kwa nguvu na hali hiyo haijawahi kutokea kwake hata mara moja. Ha, Ismail, kwa nini umeniongelesha kwa sauti hivi? Aliuliza Karen. Usisubutu kufanya hivyo siku nyingine tena, sitakusamehe mimi. Ismail wala hakumjibu kabisa swali alilokuwa ameulizwa na Karen. Aliendelea kumbeba Amaira chini na kuondoka naye akimpeleka chumbani ambako alikuta mlango umefungwa na bibi kwa ndani. Hakuhangaika hata kugonga, alimpeleka chumbani kwake moja kwa moja. Ismail, kwa nini umemleta chumbani kwetu? Chumbani kwangu mimi hapa? Sio chumbani kwetu, hakuna ndoa yote ile baina yetu sisi hapa. Na kama utojali, kwa nini usiende kwenu? Kwa sababu juzi tu hapa nilikufukuza hapa. Unanifukuza mimi kwa ajili ya huyu anaitwa Amaira. Haki ya Mungu umelogwa wewe. Nakwambia tena umelogwa, hauko kwenye akili zako timamu hata kidogo. Usitake kuniambia kwamba uliichukulia ile kama ndoa. Nimekuomba utoke nje, unaweza kufanya hivyo? Asitoki. Huwezi kunifukuza mimi, ni mchumba wako Ismail. Na kama babangu akigundua ili umeanza tena babako Aliuliza Ismail na kumshika mkono akamtoa nje na kufunga mlango wake. Ismaili, fungua mlango. Unasuburuje kunifanya mimi hivi? Nimesema fungua mlango, fanya haraka sana, fungua haraka sana. Aligonga gonga mlango lakini hakufunguliwa kabisa. Sasa usinilalamikie mimi kwa nitakalo kukuta, na sitaki kukuona kwetu ukija kupiga magoti mbele yangu. Karen aliondoka kwa hasira na wakati huo Ismail alikaa kwenye draw inayopatikanika karibu na kitanda chake. Haya, na wewe amka. Alimwambia hivyo Amra ambaye bado alijikausha. Nimesema amka kabla sijakupiga teke uondoke chini sasa hivi. Sawa, alijibu Amaira akafumbua macho yake na kugeukia upande alipo Ismail kwa tabasamu. Haya, nawe amka. Alimwambia hilo Amaira ambaye bado alijikausha tu. Nimesema amka kabla sijakupiga teke udondokee chini sasa hivi. Sawa, Alijibu Amaila kama amefumbua macho yake na kugeukia upande aliopo Ismail kwa tabasamu. Ismail aliinuka na kuanza kuvuta tai yake. Kwa nini ulikuwa unalia? Amna, nilikumisi tu. Alidanganya Amaila. Miwaga naulizaga swali mara moja na ninapewa jibu la ukweli mara hiyo hiyo yani. Wewe Ismail una kichae. Nani kakwambia umfukuze Karen? Mama, sitaki mtu mlangoni kwangu, nataka kupumzika eh. Upumzike na huyo Amaila huko ndani. Hebu fungua mlango. Ismail alienda kufungua mlango wake na Amaila alijilaza. Unafahamu fika kabisa babake na Karen ametusaidia kwa kiasi gani? Kwa nini unamfukuza? Hivi unafahamu balaa unalotaka kulitengeneza wewe lakini? Mimi sipendi kelele mama, hata wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Nimemtoa hapa kwa sababu alikuwa ananipigia kelele. Alikupigia kelele? Yaani kukuuliza imekuwaje unamuingiza huyu kijakazi ndani ya chumba chenu ndo kukupigia kelele? Sasa mlikuwa mnataka nimpeleke wapi lakini? Kule kwa BBC amefunga au nimlete chumbani kwako? Kwa nini chumbani kwangu? Mpeleke kule sebuleni. Mwanamke gani ambaye anaweza kuvumilia mchumba wake kuwa na mwanamke mwingine chumbani kwao? Haya, kama shida ni Amaira, huyo hapo mchukueni. Alijibu Ismail na kutoa tai yake yote. Aliita Majuma na Ismail akamuuliza wa nini? Aje ambebe, unadhani kwamba nani ambaye atambeba hapa? Ameshazinduka, anaweza kutembea huyo. Alijibu Ismail na kuita jina la Amaila ambaye aliinuka na kumtizama kisha akamuuliza, hivi unanichukia sana eh? Kwa nini? Alijibu Ismail kwa swali na Amaila aliondoka zake tu kwa kutangulia na kwenda chumbani kwake. Mama Juma alimfuata Karen na kumpoza. Nyamaza, nishamtimua kule ndani. Ismail ni wa kwako binti yangu. Mimi mama yake mwenyewe siwezi kabisa kumruhusu awe na huyo kijakazi. Kazi yake ilikuwa ni kufa badala ya Ismail. Kazi yake ilikuwa ni kufa badala ya Ismail. Na hata sijui kwa nini hakufa siku ile. Mama, Amaila afukuze hapa. Siwezi tena kuvumilia mimi nikimwona anaishi nyumba moja na mpenzi wangu Ismail. Naona kabisa huyu binti anamloga. Amaila hawezi kuondoka hapa kwa sababu mtaalamu alisema kama atakaa mbali na Ismail basi Ismail atakufa. Mama, hapana, Ismail hawezi kufa tena, ameshapona jamani. Kwa nini sasa mnasema hivyo? Asio mimi binti yangu, mtaalamu ndo ambaye alisema hivyo. Na unakumbuka alisema kwamba mwanamke wake wa kwanza akimoa lazima afe. Sasa kama tutamfukuza Amaila, maana yake ni kwamba wewe ndo utakuwa ni wa kwanza na sisi hatutahitaji kukupoteza, na ndo sababu ya kumtumia Amaila kwenye ile swala. Basi akakae hata kule kwa mlinzi, mimi sina imani naye kabisa. Ukizingatia zimebaki wiki mbili tu kabla ya mimi na yeye kuvishana pete ya uchumba, naona kabisa kama ataniacha huyo. Hapana, wala sio wiki mbili tena, ni wiki moja tu, lazima tu tufanye haraka sana tuwezavyo kabla huyu kijakazi hajamloga zaidi mwanangu. Tutachapisha kwenye magazeti na mitandao ya kijamii kwamba nyie mnaenda kuoana na kuhakikisha Ismaili hatakwepa hatazo kulikwepa ili tena. Huo ulikuwa ni mpango kabambe wa Mama Juma na Karen kuu. Alizika nao kabisa kwa mpango. Usiku ulifika na wakiwa wako mezani wakipata chakula kwa pamoja, huku Amaila akionekana ni mwenye mawazo kweli kweli, kwani hata hakuwa akila chochote kile zaidi ya kuchota kijiko cha wali na kumwagia pale pale kwenye sahani, kisha anachota kingine na kumwagia pale pale. Alikuwa na mawazo kweli kweli, na mawazo yake ilikuwa ni kwa nini Ismail hataki kukaa karibu na yeye hata kwa dakika moja. Haijalishi amejaribu mara ngapi kukaa naye karibu, kwa nini Ismail hamfikirii kama yeye anavyomfikiria. Ismail akawa anapeleka kijiko chake mdomoni, alimtazama Amaila na kujikuta akifanya jambo lile mezani. Alimgeuzia macho yake Shamimu ambaye alielewa anapaswa kufanya nini. Amaila, kwa nini hauli wifi yangu? Mimi sio wifi yako, alijibu Amaila kwa sauti ya msisitizo na bila kumtizama yeyote yule. Na bora umejijua kwamba ni kijakazi tu humu ndani. Huna hadhi ya kuwa na Ismail, alijibu Mama Juma. Najua nafasi yangu wala sitavuka mipaka, alijibu Amaila akiwa hamtizami kabisa yoyote zaidi ya sahani yake tu ya chakula. Ismail alimtizama tena mdogo wake Shamimu. Sawa Amaila, kula basi japo kidogo tu. Hujala kitu kabisa kuanzia asubuhi. Nimeshiba, alijibu Amaila akimkatisha Shamimu maongezi yake na kuvuta kiti kwa nyuma kwa nguvu kisha kuondoka zake pale mezani. Anavyosusa kula utazani huko kwao kuna hata huu wali maini eh. Alifyonza Mama Juma na Ismail akaweka kijiko chake chini. Alirudisha kiti nyuma kisha akawa ameinuka na kubeba sahani ya chakula cha Amaila na kutoka nacho pale mezani. Wewe Ismail, unafikiria unaenda wapi? Akauliza Mama Juma. Labda wewe ndio ufikirie kwa nini unamsemesha mtu ambaye haongei, alijibu Shamimu. Yaani huyu mtoto utazani hajatoka kwenye tumbo langu, ana tabia za ajabu ajabu ambazo hata hazieleweki. Ismail alifungua mlango wa chumba anacholala Amaila na Bibi Zenis na kumkuta akaribishwa na kilio cha mtu akiwa amejifunika gubigubi. Alimkaribia na kuvuta ile shuka lote, akamfunua Amaila. Aliketi kitandani na kuchukua sahani aliyoiwekea hapo awali kwenye drawer na karibu ya kitanda. Kaa vizuri nikulishe. Amaila aliposikia tu neno kulishwa hata akakubisha kenyewe kakaamka zake pale na kukaa. Amaila alianza kutafuna tu taratibu huku machozi yakiwa yanaishilia ishilia kwenye macho yake.
Ismail aliweka kijiko kwenye sahani na kumfuta machozi yake. Usipende kulialia kila wakati, sawa? Amaira alitikisa kichwa chake ishara ya ndio na alijipangusa vizuri uso wake. Ismail alichota kijiko kingine na kukipeleka mdomoni mwake tena. Kwa nini uniulize swali baya muda ule? Swali gani? Kwamba kwa nini nakuchukia sana? Amaira akatabasamu tu na asijibu chochote kile. Nataka ufahamu sijawahi kuchukia mimi. Maneno yako tofauti na matendo yako Ismail. Haijalishi najaribu kukaa karibu na wewe mara ngapi. Mara zote unaishia tu kunifukuza. Hicho sio kigezo kwamba eti nakuchukia Amaira. Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Hatuwezi kukaa faragha peke yetu. Ila Karen ni mwanaume mwenzio, maana mnalala hadi na kuamka pamoja. Karen ni tofauti na wewe, alijibu Ismail. Ismail alipeleka kijiko chake mdomoni kwa Amaira ambaye alikigomea hicho. Ninachomaanisha ni kwamba Karen ni sawa tu kwa sababu pia Vili ni tofauti na wewe, alijibu Amaira na kupokea kile chakula kilichopo kwenye kijiko. Vili amekuja hapa? Hapana, unadhani ana uhuru kama Karen? Akauliza Amaira. Mbona umemtaja? Akauliza Ismail. Nilikuwa nakuelewesha tu, yani kama mimi nilivyo tofauti na Karen na wote wa kike ndivyo hivyo ilivyo kuwa kwako wewe na Vili, alijibu Amaira, na Ismail akaweka sahani kwenye drawer ya meza. Hakuwa na mpango wa kumlisha tena yote yule. Mimi bado nina njaa. Una mikono yako kula mwenyewe, alijibu Ismail na kuinuka kisha kaondoka zake. Inauma eh? Ndio ujue sana mimi naumia pia na niuma, alijisemea zake Amaira na kujinyosha akaifuata sahani ya chakula mezani. Ismail aliingia tena sekunde zile zile akionekanika kutafuta kitu. Unatafuta nini? Iko wapi hiyo simu yako? Jikoni kule. Ismail akaondoka na Amaira akabaki kana anacheka tu. Alifika na kukuta simu haikuwa na mtandao kama ilivyokuwa ameiweka yeye mwanzo, kwani alikuwa ametoa sim card na kugeuza kabla ya kumpatia Amaira juzi. Atazama upande wa message ya kukuwa na message hata moja. Alitazama tena upande wa simu zilizoingia na kutoka kukuta chochote kile. Alitaka kuipasua ile simu ila aliamua kujituliza tu kwanza kabla ya kufanya chochote kile. Akamrudia Amaira ambaye alikuwa akila. Unampenda huyo vile? Ndio, alijibu Amaira kwa tabasamu kabisa. Unasemaje wewe? Akauliza Ismail akiwa anamsogelea, na Amaira alimalizia kidogo lakini kama hivi tu yani. Alimuonyesha kidole chake kidogo kisha alishika ncha ya ukucha wake. Alafu wewe sasa nakupenda hivi. Aliweka chakula chake kitandani kisha akawa ameinuka na kutanua mikono yake miwili yote. Nakupenda hivi kikubwa. Ismail alitulia kisha kama amemtupia simu yake kitandani. Hakuna kumpenda mwanaume mwingine tofauti na mimi hata kama ni kidogo, sikuruhusu. Na vipi kuhusu wewe na Karen? Aliuliza naye Amaira. Hakikisha chakula kinaisha na unywe maji pia. Ismail alimjibu hivyo na kutoka pale. Ismail, nataka twende kumuona babangu kesho. We Ismail? Alilalamika Amaira na kuketi. Bibi Zenis aliingia chumbani. Nilijua bado utakataa kula. Kwa nini nikatena na njaa zangu hapa? Yaani nakwambia bibi, ningeamkia jikoni hapa usiku kwenda kutizama masufuria huko. Ndio maana nilikufichia hotpot yako. Alijibu Bibi Zenis na kuelekea chini ya kitanda kisha kama ametoka na hotpot alafu kama ifungua, ilikuwa na nyama za kuku zilizokuwa zimekaangwa pamoja na chips. Nilikupikia hichi mwenyewe maana nilijua kabisa hutasusa kula kuku wewe. Asijawahi kuwa na ugomvi na kuku mimi, kwa nini nimsusie? Aliuliza Amaira na kupokea ile hotpot akaanza kung'ata paja wa kuku. Lakini Ismaili hajala. Alisema bibi na Amaira akasitisha kula. Alikalika mlangoni kwa Ismail akiwa anafungua kitasa na kuingia ndani akiwa na juice pamoja na zile chips na kuku alizokuwa ameenda kuzipasha. Kwa nini umeingia kabla sijasema karibu? Karen anaingia kwa hodi humu ndani. Au Amaira tu ndo ambaye anauliza swali hilo. Sitaki kula mimi. Nimechoka, nahitaji kupumzika tu. Hutakula hadi asubuhi. Utatumia dakika chache tu kula na masaa kadhaa kulala. Haya njoo. Nataka kulala bana. Alisema Ismail na Amaira akaenda kumshika mkono kisha akamketisha kwenye sofa lililopo pale chumbani kwake na kumpatia sahani. Nikulishe? Nitakula mwenyewe, alijibu Ismail na kuanza kuokota uma akianza kula. Amaira alianza kumtizama kwa makini sana tena pasina kupepesa macho yake hata dakika tatu zilipokatika. Nitajing'ata usinitizame zaidi. Ismail. Naam, alitikia Ismail na kumgeukia Amaira ambaye aliona macho yake yalishasema jambo gani ambalo anahitaji kutoka kwake. Kwa nini usiende kalale? Mimi nimeshashiba tayari. Aliinuka na kumwacha Amaira pale kwenye kochi aliyekuwa amekwisha kuanza kumsogelea akihitaji japo busu tu kutoka kwake. Amaira alichukua sahani iliyokuwa imewekwa mezani na Ismail huku akiwa anajizuia kutokulia. Alianza kuondoka zake na Ismail alimuwahi mlangoni akashika kitasa ambacho Amaira naye pia alikishika. Aliweka mkono Amaira katika kiuno chake na kumkumbatia huku Amaira akijificha kwenye kifua chake na kufuta machozi yake. Basi usilie. Tutafanya siku nyingine lakini sio leo, sawa?
Amaira aliitikia kwa kutikisa kichwa chake na Ismail alimbusu kichwani. Ukalale, kesho asubuhi tutaenda wote kwa baba, sawa? Haya, alijibu Amaira na Ismail alimalizia kumfuta machozi yake shavuni. Ukalale usifanye chochote tena. Haya, alijibu Amaira na kuaga. Ismail bye. Haya, usiku mwema. Haya, alijibu Amaira na kufungua mlango sasa akiondoka. Alicheka Ismail baada ya Amaira kuondoka na kutikisa kichwa chake tu. Sijui kwa nini namuogopa. Ningeshajilia vitu vyangu sasa hivi hapa yani. Ismail kuwa kama mwanaume basi. Unaogopaje kitu cha miaka 18 tena cha kijijini kabisa hiki? Alijielekeza zake kitandani akajilaumu nafasi ambayo alikuwa ametoka kuipoteza muda sio mrefu. Siku ya kesho yake, baba, mbona umebadilika? Akauliza Amaira akimshangaa baba yake. Ni kwa sababu hujaniona zaidi ya siku 3 binti yangu, alijibu baba Amaira, na Amaira aliweka kikapu alichokuwa amekuja nacho na kumfuata baba yake akiwa katika hali ya mshangao. Hapana, umebadilika, yani imekuwa ni kama ndo unaumwa zaidi. Hamna binti yangu, niko sawa tu sana tu. Labda kwa sababu tu nilikuwa nimekumisi, alijibu baba Amaira na kumkumbatia binti yake. Amaira alimkumbatia babake na hapo aliingia ndani Ismail akiwa na maua. Maua kwa ajili ya mgonjwa. Natumaini jibu langu limepatikanika maana naona nyuso za bashasha kabisa leo. Alicheka tu Ismail. Baba unamfahamu? Akauliza Amaira. Ndio huyu, si ndio yule mbwa unaniambiaga? Hapana bwana, sijawahi kusemaga mimi hivyo mimi. Naona umenitambulisha kama mbwa kwa babako. Sijui vile kamtambulisha kama nani sasa. Rafiki yake. Ismaili aliweka maua kwenye glasi pembeni na kuuliza, ameshafika na humu pia? Ndio, kwani hamjapishana naye hapo? Alipokea simu ya Zaula ndo akawa ameondoka, huoni maua yake upande huu hapa? Aliuliza baba Amaira, na Ismaili wala hata kujivunga aliyafuata akachukua na kwenda kuyatupa kwenye dustbin kisha akamtizama Amaira. Alicheka babake Amaira na kumwambia mwanae, unatizama huko. Amaira aligeuka na kukutana na macho makali ya Ismail. Ndo ananitazamaga hivyo hivyo. Ila Karen sasa nakwambia analembuliwa huyo. Mlango ulifunguliwa na aliingia askari wa polisi. Bwana Ismail, umekuja tena? Anakujaga hapa? Akauliza Amaira. Ndio, juzi alimtolea damu yake ilipokuwa mbaya. Nini? Akauliza Amaira akimtazama babake kisha akamtazama na Ismail ambao wote walimtazama askari yule kwa pamoja. Oh, nimesema kitu ambacho sikupaswa kusema nini? Naomba dakika kadhaa, nataka kuzungumza na binti yangu. Aliomba baba Amaira, na Ismaili alitoka nje akiwa na yule askari. Vipi, nimeharibu nini? Kiasi, ila hakikisha kwamba hafahamu kwamba babake ana kansa, ndivyo anavyotaka hivyo pia. Usijali, nitamwambia tu damu ilikuwa imepungua basi. Kumbe ulala naye hapa eh? Akauliza Amaira akiwa analia. Ndio. Damu ilipungua mwilini mwangu. Si unaona tena nina mwili wa kizembe jamani. Hivyo ilibidi awe pembeni yangu akinipa damu usiku kucha. Lakini mbona Karen alikuja na gari lake sasa nyumbani? Tena alikuwa amechukua nguo zake akasema kwamba Ismail hataki kurudi nyumbani. Yeye na mama yake wote walikuja hapa, nadhani walikuwa hapa hospitali. Yule Karen alirudi na kuomba ufunguo wa gari, ila Ismail akasema kwamba yule Karen alikuja alirudi kuomba ufunguo wa gari la Ismail akisema kwamba sijui gari lake limefanyaje. Tumekaa kidogo tunashangaa amerudi na begi la Ismail likiwa na nguo. Ismail nimuuliza na hajanijibu chochote kile. Kwa sababu anataka umwamini hata pasi naye kujieleza kwako. Yaani ukiambiwa kitu unajua kabisa kwamba hichi hajafanya, wamemsingizia tu na hichi amefanya. Amaira, unapaswa kumjua Ismail. Sawa baba. Nilikuwa na swali moja tu la maana sana kwako. Swali gani baba? Uko tayari kuolewa na Ismail? Ismail anamoa zake huko Karen tena zimebaki wiki kadhaa tu kabla ya sherehe yao. Ajibu nilichokuuliza, uko tayari kuolewa na Ismail? Ndio. Alijibu Amaira japo kwa aibu na kucheka. Sawa, nitakuozesha kwake ila nataka jambo moja tu. Umwamini. Ismail hapendi kabisa kujieleza hivyo, unapaswa kumwamini sawa? Sawa. Ikitokea hata kesho sipo duniani, hakikisha kwamba mtu unayemwamini katika dunia hii ni Ismail peke yake. Sawa, Ismail peke yake. Kila kitu ni Ismail, nimekuelewa. Haya. Sitaki ukae muda mrefu hapa kwa sababu nataka nipumzike. Hey, baba, mbona nifukuza? Baba Amaira alianza kukohoa na Amaira alitoa kitambaa akampatia. Alimaliza kukohoa na aliona damu kwenye kile kitambaa. Alikificha na kumwomba amuite Ismail. Kwa nini? Muite Ismail. Amaira anataka kuzungumza naye pia hapa. Haya, alijibu Amaira na kutoka akiwa hajamuelewa kabisa babake. Ismail, baba nakuita. Alifungua mlango na kumuita Ismail. Sawa. Ismail akaingia ndani ya baba Amaira alikuwa ameshatokwa na damu hadi puani, ila Amaira hakuona. Amaira, nenda nje. Baba amejiharibia kidogo hapa, nataka kumsafisha. Haya sawa. Alijibu Amaira na kutoka nje.
Ngoja nitafute namna ya kumtoa hapa huyu na kuitia daktari, alisema Ismail. Hapana, fanya mpango wa shehe, nataka kumalizana na swala lako. Hapana, fanya mpango wa shehe, nataka kumalizana na swala lako la ndoa na Amaila. Tutafanya hivyo ila sio muda huu, alijibu Ismail na kutoka akiwa anamfuata Amaila. Mbona haraka hivyo? Aliuliza Amaila. Baba amesema uende nyumbani, twende huko, twende huko. Kwa nini sasa? Akauliza Amaila. Hebu twende na uache kuuliza kila kitu hapa sasa. Ismail akamtoa Amaila hadi nje ya jengo la hospitali na kumuitia taksi, kisha akamwambia akifika tu nyumbani ampigie simu. Sawa, alijibu Amaila akikubaliana na lile, kwani hakuwa namna kabisa. Ismail akarudi mbio mbio ndani ya hospitali, tayari daktari alikuwa ameshakuwa yuko pale. Nilihisi tu kutakuwa hakuna usalama, hivyo ulivyotoka nikaingia ndani na kuita daktari. Nashukuru sana. Alishukuru Ismail kwa anamsogelea baba Amaila kwa ukaribu ili ajue imekuwaje. Upande mwingine wa simulizi, utapiga sana vile. Utapiga sana vile. Ila simu yako haiwezi kupokelewa na Amaila kama bado atakuwa ndani ya nyumba ya mchumba wangu mimi. Vili alitazama kujua nani ambaye alikuwa anamsemesha katika mgahawa, na Karen alikuwa ameketi kisha akametoa miwani yake. Wewe ni nani? Umenisahau? Okay, naitwa Karen, ni mchumba wa Ismail, ila naona kabisa Ismail anaanza kunibadilikia kwa ajili ya Amaira. Sasa kwa nini unaniambia mimi hivyo badala ukamwambia mchumba wako? Kwa sababu Ismail hasikii Amaila akiwa yuko hai. Unamaanisha nini? Mtoe Amaila mbali na mchumba wangu kabla sijamuua kama kweli unampenda. Alitoa maelekezo hayo Karen na kuinuka. Hebu kaa, kwa sababu ungetaka kumuua Amaila usingekuja kunitafuta mimi. Niambie una mpango gani ambao huwezi kutimiza mwenyewe hadi tushirikiane. Karen alikaa na kutabasamu kisha akamwambia, lala na Amaila. Unamaanisha tufanye nini, kufanya naye mapenzi? Alihoji vile. Hicho tu ndicho pekee ambacho cha kumweka Ismail mbali na Amaila. Kwa nini umekuwa na uhakika na hilo? Namjua Ismail hataki mwanamke wake hata aguswe kidole chake. Vipi kama ataguswa sehemu ambayo ni haki yake peke yake kama mmewe? Ngoja, umesema mmewe? Ah, ndio, Ismail na Amaila wanandoa. Unanitania wewe ili niweke force, si ndio? Sina haja ya kufanya hivyo. Ukisina kutania unaweza kumuuliza Amaila mwenyewe. Yaani amuoe Amaila alafu akuvishe wewe pete uwe mchumba wake. Kuna jambo lilipaswa kumkuta na ilikuwa inahitaji ndoa ya haraka sana. Mimi sikuwa hapo wakati huo, hivyo alimuoa Amaira. Alidanganya Karen ili asionekanike kama mwanamke wa ajabu mbele ya Vili. Sidhani kama ni rahisi kumpata Amaira. Au umeshaanza kukata tamaa mapema hivyo? Hapana. Sitaji kumpata Amaira katika njia ambayo akijua ukweli nimempataje atanichukia. Ila kuhusu Amaila, yule ni mke wangu mimi, haijalishi ameolewa na nani, wewe subiri na uone. Vyovyote vile cha muhimu ni kwamba Amaila asiwe karibu na Ismail kwa sababu ni kama vile anakisogelea kifo chake. Alisema hivyo Karen. Je, mipango itaishia wapi? Lakini pia baba yake na Amaira anataka mapema sana afungishe ndoa kati ya Amaira na mtaalamu wetu wa kuitwa Ismail. Je, atafanikisha kabla ya kifo chake ama itakuwaje? Mtaalamu Ismail akasema kwamba hataki kufanya hilo jambo kwa wakati huo. Cha msingi ni kwamba mzee apate daktari kwanza aweze kupona na kuwa sawa, ndipo mambo mengine yaendelee. Ilikuwaje baada ya hapo? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 5 ya simulizi wetu nzuri kweli kweli, Kijakazi Amaila, kuendelea kupata burudani kupitia simulizi iliyotungwa na Bibi Salma Rashid Ramadhani na kusimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Ndani ya S-Mix hapo na kunaipata mpaka mwisho, au WhatsApp 0677 062012. Tukutane hapo kwa burudani zaidi, kuendelea kufuatilia kisa hiki na mkasa wa kusisimua unaokwenda kwa jina la Kijakazi Amaira. Tukutane katika sehemu ya 4. Bye bye.